Hamjambo watazamaji, karibu tena kwa uchambuzi wa riwaya ya Chozi la Heri, riwaya ambayo imeandikwa na mwandishi ambaye ana ukomavu kwa jina Assumpta K. Matei. Kumbuka hii ni sehemu ya tatu.
Hii ni awamu ya tatu hii.
Manake tushatizama sehemu ya kwanza na sehemu ya pili.
Sehemu ya pili.
Na mwanafunzi, kabla hatujaendelea, ningependa kusema kwamba najua kwamba mnapitia katika hali ngumu wakati huu kwa kuwa kwamba kuna pengine
Kuna hii hali ya karantini, ugonjwa huu wa corona.
karantini ile, sivyo? Lakini hata hivyo tunataka tu mjaribu kuwa wavumilivu, wastahimilivu na kuzingatia kanuni ambazo zimewekwa na serikali kuhakikisha kwamba hali inaendelea vizuri.
Uvumilivu. Na waweze kudumisha usafi.
Usafi.
Na tunajua tuna hata wale wazazi pale nyumbani wamewajibika. Kwa kila mmoja tunaomba aweze kuwajibika, kuwe na maji pale, watu waweze kunawa mikono mara kwa mara.
Ndio. Ndio, ndio.
Alafu kisha pia wahakikishe wana barakoa.
Ndio, kwa hakika.
Zile barakoa pia waweze kuwa nazo.
Ndio. Basi kabla hatujaendelea, ningependa kwanza kujitambulisha au kutambua mwenzangu na vile vile nijitambulishe, kwa sababu kuna wale pengine wanaungana nasi kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza.
Pengine tuanze.
Hamjambo watazamaji, assalamu alaikum.
Ndio. Ndio.
Jina langu ni mkufunzi Kelvin Atandi. Mimi ni mwalimu wa somo la Kiswahili. Nawakaribisha.
Nami ni mwalimu Timothy Enzoya, mwalimu wa somo la Kiswahili. Kwa pamoja tunasema karibuni.
Karibuni.
Mara ya mwisho tulitizama mtiririko wa matukio katika riwaya hii ya Chozi la Heri na tukahitimisha sehemu hiyo.
Kweli.
Na hivi sasa ningependa tutizame sehemu hii ya dhamira.
Dhamira.
Dhamira nini mwalimu? Kwanza tu maana ya dhamira.
Dhamira huwa ni lengo, wanasema ni malengo ya mwandishi.
Lengo. Nia.
Nia. Kazi yote ile mtu anapofanya lazima kuwe na kusudi.
Kusudio lake, shabaha, madhumuni yake, uwe na sababu.
Hata wewe unapofanya jambo fulani lazima uwe na madhumuni. Kwa labda kufikia mwisho wa hiki na kile, ama kazi hii ya uandishi, ningependa labda watu fulani wale ambao wanalengwa ama kundi fulani liwe limejifunza haya na haya. Kwa hivyo tunapozungumzia dhamira tunarejelea madhumuni au labda malengo kwa ujumla tu, ambao labda nia ya mwandishi pale ambaye anataka ama angependa kuweza kutimiza.
Na haya. Lengo. Nia. Kwa hivyo kazi yote ile ya fasihi ya uandishi lazima iwe na lengo, kuwe na nia.
Lazima kuwe na lengo pale, lazima kuwe na nia fulani,
Na mwanafunzi lazima asome kazi yote, amalize kazi yote.
kazi yote.
Huwezi kusoma tu sura ya kwanza na ukasema nimepata dhamira.
Na ndio maana sura ya kwanza kisha
Lazima ukamilishe.
amna. Ndio maana hata sisi wenyewe tulianza kutoka pale nje hatua baada ya hatua, na dhamira tumenaangazia baada ya ule mtiririko, ili tutakapokuwa tunaangazia yale malengo ama dhamira ambayo ni ya mwandishi pale, kidogo angalau mwanafunzi tayari anaelewa matukio na itakuwa rahisi, kwa sababu kwa kuelewa yale matukio inakuwa ni wazi ama kwa urahisi kuweza kubainisha malengo ambayo labda yule mwandishi alikuwa anakusudia labda kutimiza.
Ndio. Mtiririko. Ndio. Matukio. Ndio. Kumaanisha kwamba katika mtihani huenda yule mtahini asitumie neno dhamira.
Anaweza, si lazima aweze kutumia dhamira. Kuna visawe vingi zaidi pale.
Ndio. Visa.
Kuna visawe vingi zaidi pale.
Eleza shabaha ya mwandishi.
Anaweza kutumia shabaha ya mwandishi. Tumesema nia, kusudi, madhumuni.
Nia, kusudi, madhumuni ya mwandishi.
Kwa hivyo anaweza akatumia visawe, na ili mwanafunzi aweze kuamua kujibu maswali kama hayo tu, lazima pia uwe na ustadi kwenye lugha, ambapo tunapata vile visawe vya maneno.
Visawe pale. Ndio. Ndio. Visa. Ndio. Basi hebu tuende moja kwa moja tuone dhamira ya mwandishi huyu Assumpta K. Matei. Pengine mwalimu, tuanze kwa je, mwandishi anajaribu kudhamiria au kuonyesha kwamba mambo ya vyanzo na athari za ghasia?
Za ghasia. Anajaribu pale kuonyesha vyanzo ama vile visababishi ambavyo vinapelekea labda kuwa na ghasia pale katika jamii. Ghasia hapa tunamaanisha ni yale machafuko ama ile migogoro, machafuko yanatokea pale, hasa labda kutokana na masuala ya kisiasa, masuala ya ukabila.
Machafuko.
Kwa hivyo analenga kwanza kumulika kidogo vyanzo na visababishi, alafu baadaye anatuonyesha sasa athari na vyanzo.
Vyanzo alafu na athari. Katika vyanzo mwalimu, pengine Kwa mfano
Kwa mfano naweza kuzungumzia kuna swala la ukabila.
ukabila.
Ni chanzo ambacho hapa tunaona ni donda sugu sana kwa jamii hii ya Wahafidhina. Kuna migawanyiko ya makabila, tunaona kuna Waombwe, tunaona kuna Bamwezi, kwa hivyo
Kwa misingi ya ukabila. Bamwezi, Wanyamvua,
Nyamvua pale. Kwa hivyo ukiangalia vizuri hata wale wafuata mvua tu wote kwa ujumla, jaribu kuonyesha wanatoka makabila mengine pale.
Makabila mengine.
Kwa hivyo ule kidogo ama masuala haya ya kikabila, tofauti za kikabila zinachangia sana. Jana tulikuwa tunasema kuwa migogoro tunayoshuhudia ama tunaiona hapa ile ya kisiasa, kile ambacho kimechochea tunasema ni migogoro, lakini hali halisi pale suala ambalo kiini cha vita hivi wakati mwingi pale hatuwezi kusema tu ni labda yale matokeo ambayo ni uchaguzi, kile kimetumiwa kama kisingizio, lakini hali halisi ni kuwa tatizo hapa, masuala hapa ni masuala ya kikabila.
Ndio. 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 Kikabila.
Wale walowezi na wageni ambao wametoka kwenye makabila mengine hawatakikani kule.
Ndio.
Kwa hivyo pale tunajaribu kuonyesha athari, na athari ya kwanza pale ni swala ambalo ni la ukabila. Hata Kaisari mwenyewe pale wamefurusha pale, wamesukuma kule ambako walikuwa anaishi pale kwa sababu ya mambo kama hayo ya ukabila.
Alafu mambo kama hayo. Ridhaa pale, hata yule Selume pale, na hata tukimzungumzia kuhusu huyu anaitwa nani huyu mkewe Subira yule, yani Kaisari.
Ridhaa mwenyewe Selume Subira, mke wake Kaisari
Kumbuka kwamba mambo ya ukabila yanachangia.
inachangia sana
Alafu kuna hii mambo ya kisiasa pia yanaleta na uhasama pia yanaleta ghasia.
na uhasama, ghasia, hasa kutoweza kukubali yale matokeo pia ni chanzo mojawapo ambacho kina chanzo ambacho pia kinachangia pale kuweza kuwa na ile migogoro.
Ndio.
Tunaona kuna uchaguzi pale na ni wazi kuwa mwekee mtendakazi ameshinda ule uchaguzi, lakini mwanzo yule anakataa kukubali, na kwa misingi fulani ambayo ni ya tasubi za kiume pale
Ameshinda, lakini huyu mwanzi yule anakataa, alafu anakuza, analeta uhasama kwa wafuasi wake.
analeta uhasama kwa wafuasi wake ambao kidogo pia baadaye unapelekea kuwa na machafuko pale, ghasia pale.
Machafuko na pengine kutumia vijana vile vile.
Vijana wanatumika vibaya sana pale.
Alafu kuna pengine taasubi ya kiume iko pale.
Tasubi ya kiume ipo na hiyo pia imechangia sana.
Ndio.
Ukiangalia sababu ambayo huenda inamfanya yule mwanzi msumi kutokubali matokeo, si eti kwa sababu hataki kuondoka mamlakani pale, ni kwa sababu ya kasumba ambazo kidogo ni za kumdhalilisha mwanamke, kasumba za kiume pale ambapo yani anaona ugumu fulani kuwa itakuwaje sasa tena tukaanza kuongozwa na mwanamke.
Ndio. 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 Na mwanamke.
Kwa hivyo anakatalia pale. Kwa hivyo sio eti anataka kusalia mamlakani, lakini anafanya hivyo kwa sababu ni vigumu zaidi katika jamii yake kuweza kumkubali yule mwanamke kuweza kuingia mamlakani.
Ndio. Hata Tetei anasema kwamba haiwezekani mwanamke kutawala.
Haiwezekani. Anasema kuwa mwanamke haiwezekani mwanamke kuweza kutawala, itakuwa ni vigumu zaidi. Na anajaribu kusema kuwa mambo watu wanapozungumzia masuala ya affirmative action wamechoka na mambo kama hayo, mwanamke hawezi akaongoza pale au hawezi akatawala.
Hawezi kutawala. Kwa hivyo kuna swali la taasubi ya kiume
Kuna swala tasubi ya kiume, na sio kwa Tetei pale tu ama kwa mtendakazi
na kiume. Hata Ridhaa mwenyewe anaambia Tila kwamba ngojea kipindi chenu, wakati huu ni chaguo letu.
chaguo letu
Ni mwanaume.
kujaribu kuonyesha pale kuwa hata Ridhaa na labda wanarika pale wakina Ridhaa wakina ile jamii tu kwa ujumla, hasa kikundi fulani labda rika ama naweza kusema kikundi fulani cha watu na hasa watu wazima pale bado wana zile kasumba kuwa mwanamke hawezi akaongoza ile jamii.
Cha watu. Kwa hiyo hali hiyo ndio inaleta ghasia.
Inaleta ghasia kwa kiasi kikubwa.
Ghasia. Tusemeje kuhusu uhaba wa rasilimali?
Uhaba wa rasilimali pia unachangia pale kuweza kuibua migogoro maghasia fulani.
Ndio. Kuleta ghasia.
Kwa mfano uhaba wa rasilimali inapelekea pale kuweza kuwa na kidogo kuweza kuwa na ghasia fulani ziweze kutokea pale. Kumbuka wakati migogoro ile ya kisiasa imeweza kutokea, watu wengine hawatakikani, hasa walowezi wanaambiwa wanastahili kurejea makwao, warudi wale kule walikotoka.
Walowezi.
Tunaona wao ndio wanaolengwa zaidi, wao ndio wanaathirika, wanakuja kutajirika
Ndio, ati wamekuja kutajirika katika mahali ambapo si pao.
si pale. Kwa hivyo pale kuna swala uhaba wa rasilimali, hasa wale wenyeji wanahisi kuwa rasilimali zao kidogo zimenyakuliwa na kuchukuliwa na wale walowezi.
Rasilimali pale. Wageni.
Ambao ni walowezi.
Wale ambao ni wageni.
Alafu tusemeje kuhusu pia uongozi mbaya pia unaleta ghasia, uongozi fujo hizi.
Uongozi ambao unaleta fujo na ghasia pale. Tukianza na Mwanzi mwenyewe kukataa yale matokeo, yeye ni kiongozi, dhihirisho la wazi kuwa pale kuna uongozi mbaya kutoka kwake kama kiongozi wa eneo lile la Wahafidhina. Tunaweza tukazungumzia swala la uongozi mbaya pale ambapo
Ambao hata uongozi mbaya unafanya kwamba vijana hawapati kazi, Hawana ajira.
vijana ni jukumu la serikali kuhakikisha kuwa vijana wana ajira.
Ndio.
Ni jukumu la serikali kuhakikisha kuwa ile mifumo ya elimu kidogo, ile mifumo ya elimu inaboreshwa ili angalau kuweza kuwapa wale wanafunzi ujuzi fulani, stadi fulani na nyenzo fulani ambazo zinaweza zikawasaidia katika jamii.
Yes. Inaboreshwa. Na nyenzo fulani
Isiwe sasa unaposoma unatafuta ajira, unaweza hata ukajitegemea wewe mwenyewe kwa kufungua jua kali mahali fulani.
kujikimu. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo uongozi mbaya unachangia mambo ya ufisadi imeweza kusheheni pale.
Uongozi mbaya na pia mambo ya ufisadi, mianya ya ufisadi,
Hata wale wanafunzi pale shuleni wameweza kuingilia vinywaji, pombe, zile taasisi ambazo kidogo zinastahili kuwapa mtaji, ufisadi umesheheni kule.
vinywaji, mihadarati. Ndio.
Kwa hivyo wanafunzi wamekata tamaa, na wanafunzi wale vijana wanapokata tamaa, basi tarajia migogoro kama hii tunayoiona hapa kuweza kutokea katika ile jamii, kwa sababu siku zote vijana ni nguzo muhimu katika jamii, wale ndio wanaosaidiwa.
Wamekata tamaa. Jamii. Ndio.
Wao vijana ikiwa hawaangalii vizuri, inakuwa sasa jamii inaweza ikaathirika pakubwa zaidi.
Ndio. Kwa uongozi unaweza kuleta mwanya fulani ambao unaweza kufanya kwamba ghasia zikaweza kutokea.
Mwanya fulani ule uongozi unaweza kuzuia na ama unaweza ukaleta, unaweza kuzuia,
Kuleta. Hata hapa wale pale wangezuia ghasia zile, wale askari wangeweza kuzuia, lakini hatuoni kama uongozi unasimama imara kuzuia zile.
uongeze unasimama. Nafasi ya serikali hapa hatuioni.
Hatuioni hapo. Alafu kuna athari mbaya sana kwa ambayo inatokana kwa sababu tumesema kuonyesha vyanzo na athari za ghasia, kwa sababu kuna athari kama zile.
Kuna athari kwa mfano ukimbizi. Watu wanakuwa wakimbizi kwenye eneo lao na kwenye taifa lao pale, wahafidhina kwa ujumla, kwa watu wa makabila tofauti tofauti, wale walowezi wanakuwa wakimbizi.
Ndio. Ndio.
Wakati vurugu zinatokea pale, tunaona watu wanakuwa wakimbizi. Kwa hivyo mwangalie Ridhaa mwenyewe, mwangalie Kaisari na aila yake, angalia familia mbalimbali, hata zile za kina watu kama kina Lunga na wale wengine na kina Salome na wengine wengi.
Ndio. Lunga. Kina Selume pale.
Kuna waziri mstaafu pale, wale wanakuwa wakimbizi katika eneo lao, katika taifa lao.
Ndio. Wakimbizi
Kwa hivyo hiyo ni athari,
nchi yao. Na maisha ya wakimbizi si maisha ya kupendeza.
sio maisha ya kupendeza. Pale aisee tunaambiwa hata vyoo hamna, watu wanatumia sandarusi, watu wa kuheshimika kama waziri mstaafu, daktari mzima ambaye kwa mfano pale Ridhaa
Hamna. Chakula. Ridhaa hata ana chakula.
chakula kinakosekana pale, anakula mizizi mwitu pale, na wengine wanatumia sandarusi pale.
Anakula mizizi. Sandarusi pale kama mambo ya aibu.
Mambo ya aibu hamna pale, matambara ndio wanatumia kuwalisha watoto wao, mabanda duni, maji yenyewe tuambiwa ni machafu zaidi, inapelekea sasa hata magonjwa yanaanza kuibuka pale.
Mabanda yale duni. Ndio.
Hayo yote ni athari ambazo zinatokana
Na vita, ghasia.
na vita.
Na alafu kuna usalama, na kama kuna usalama kuna uzalishaji.
Gasi, hakuna uzalishaji, maendeleo yanakwama, maendeleo yatakuwa pale.
Unaona?
Nani angependa, mwalimu wewe ungependa kuwekeza mahali hamna utulivu na amani?
Hapana.
Hamna, hakuna mwekezaji
Pengine ndio kwa maana hata yule Songwa anasema kwamba hawezi kuwekeza katika,
aweza karejea. Ndipo mwalimu wakati ule kwenye awamu ile nyingine nadhani ya pili ya jana ya juzi ambayo tulikuwa tunazungumzia, ndiposa nikasema pia kwa kiasi fulani kuna kauli fulani zinatolewa na wahusika ambazo ni zinaakisi kweli, zinatugusa, lakini kuna ukweli fulani.
ndio. Ndio.
Ndio maana watu wakienda kule nje hawataki kurejea nyumbani.
Ndio.
Songoni mmoja wao pale
Nasema siwezi kuwezeka kule Afrika kwetu kwa sababu kuna watu wenye wivu, kuna watu ambao ni wezi na kadhalika.
ni wezi. Ndio hayo sasa yanazungumziwa hapa.
Alafu pia ghasia zinazorotesha hali ya elimu.
Elimu inaathirika.
Inaathirika.
Elimu pale inaathirika sana, kwa sababu kunapokuwa na mgogoro, vita, nani ataenda skuleni?
Hakuna.
Watoto wataendaje kule shuleni?
Kwanza wameenda kule kwa mfano kambini kule, na shule kwa pale kule kambi.
Wako kambini, itakuwa vipi?
Kwa hivyo inaathiri.
Hata itakuwa ni ngumu zaidi hata wale wakufunzi au walimu kama sisi kuweza kuenda shule, mtapitia wapi?
Utapitia wapi?
Itakuwa ni ngumu zaidi. Kwa hivyo elimu pale, elimu pia imeweza kuathirika kwa kawaida.
Athirika.
Hiyo ni athari ya kawaida, athari ya kawaida.
Athari. Alafu watu wanapoteza makao, wanapoteza mali, vifo.
Watu wanapo mali, vifo, watu wanapoteza maisha, watu wanafariki pale.
Ndio.
Kwa hivyo alafu hata familia inasambaratika.
Watu wengi sana nasambaratika, kunakuwa na utengano,
Utengano.
watu wana familia ambazo zilikuwa zinaishi mtoto wake Sara pale
Kwa mfano Selume amewacha mtoto wake Sara enda kule katika msitu wa mamba kama mkimbizi.
mama kama mkimbizi.
Kwa hivyo pale mwandishi kwa hakika amegusia swala hilo pakubwa sana kuhusu athari za ghasia, yani vyanzo na athari.
Amegusia swala la ghasia na athari na amemulika ni mambo ambayo kidogo tumeyashuhudia katika jamii zetu, na sana sana masuala ya vijana pale, wakati tunasema labda vijana wanatumika, siku zote tuwaomba vijana wetu usije ukadanganywa na mwanasiasa fulani, na ndiposa wakati mwingine wanaambiwa pale wale viongozi, wakati mwingine migogoro, wakisema maandamano, basi wao wenyewe na aila zao waweze kuwa mstari wa mbele.
Ni mbaya sana. Ndio. Ndio. Au
Usije ukahadaika na vijihela pale ukawa mstari wa mbele.
kwanza wale walikuwa wameketi katika nyumba zao za kifahari wanatizama kwa runinga vile wale raia wale wanapigana wenyewe kwa wenyewe, usaliti na unafiki wa ajabu.
Wale wanapigana kwa wenyewe na unafiki wa hali ya juu, na mwananchi wa kawaida ndiye anayeonekana mtu mjinga zaidi.
Alafu mpaka inafanya kwamba pengine serikali za nyingine ziingilie kati, pengine kuleta usalama.
Ile usalama inakuwa sasa ni bado ni masuala ya ule ukoloni mamboleo.
Unaona, jamii ya kimataifa mpaka inaingilia
Jamii ya kimataifa, tunategemea jamii ya kimataifa ije kusuluhisha ile migogoro mmesababisha wenyewe, na imekuwa ni vigumu kutatua.
ije kusuluhisha ambayo nyinyi wenyewe mmesababisha. Ona nchi ambayo wameijenga kwa muda wa takriban miaka 50 wanaiharibu kwa siku moja.
50 wanaiharibu kwa siku moja, siku moja.
Athari kubwa sana, funzo kwa nchi ambazo zinaendelea.
Athari kubwa hii zinazoendelea.
Ndio. Na gharama ya kurekebisha sasa miundo misingi, gharama nyingi inatumika ambayo ingetumika kwa kitu kingine.
Miundo misingi inatumika na inakuwa tena mnajirejesha mahali mlipokuwa miaka 50 iliyopita, mnazunguka tu
Pita mnazunguka tu. Ndio kwa maana Tito anasema kwamba watoto wa miaka 50 kuna ukweli.
watoto wa miaka 50 wale. Kuna ukweli pale.
Alafu pengine unaonaje kama madhamira nyingine, kama mwandishi anajaribu kufichua ule uozo katika jamii kama dhamira.
Kweli alikuwa pia ni dhamira, alikuwa analenga kuweza kufichua uozo uliosheheni katika jamii zetu.
Ehe.
Kwa mfano, kuna masuala ya dawa za kulevya ama mihadarati na ulanguzi wa dawa za kulevya hapa amezungumzia sana, suala ambalo pia linawaathiri sana vijana, linaathiri kesho ya vijana wetu katika jamii.
Mihadarati. Vijana. Ndio.
Anamulika pale, anaangalia, waangalie vijana kama vile Dick anatumiwa na Buda kulangua dawa za kulevya, na tunapomuona Dick anatumiwa kulangua dawa za kulevya, hakuwa peke yake, anawakilisha tu anajaribu kuonyesha kuwa vijana wanatumiwa katika ulanguzi wa dawa za kulevya.
Dick ambaye anatumiwa na Buda. Buda. Kina Kipanga wale.
Uangalie Kipanga, uangalie hata yule Tindi Tindi yule mwanafunzi wa chuo kikuu anavyoingia kwenye mkahawa pale anabugia vileo na anasakata densi inayopelekea hata nduguye mdogo pale anayapoteza maisha, rafiki yake Dick anapoteza maisha.
Ndio. Ndio Tindi na Tindi pamoja chuo kikuu na Lemi pale. Kule burudani pale. Maisha. Ndio. Ndio.
Anajaribu ule ni uozo ambao umesheheni katika jamii zetu.
Uozo. Alafu ulanguzi.
Na pia mwalimu, tuwe tunatumia labda nafasi hii kuwaomba vijana wetu, jamani, msije mkajiingiza katika lindi hili la matumizi ya dawa za kulevya, utakuwa unahatarisha maisha yako.
Ndio. Dawa za kulevya. Ndio.
Kumbuka wewe ni mtu muhimu zaidi, una kesho na kesho yako ni bora zaidi, kwa sababu wataka kuharibu kesho yako kwa sababu rafiki yako kwambia kuna msokoto mahali,
Ndio. Ndio. Lazima ujenge msingi. Na ufanisi wa nchi unategemea wewe.
utegemea wewe
Kwa hivyo mihadarati inakufanya kwamba huwezi kuwa mtu wa maana.
uweze kuwa itaweza kuna athari zake.
Unakuwa mzigo.
Angalia utaweza labda kuacha masomo, utaweza kumaliza masomo yako, visa vya uhalifu, maisha yako itafikia wakati unahitaji labda misokoto hiyo ama dawa fulani ambazo wazitumia wataka kuzinunua ama kutafuta pale, inakuwa ni vigumu.
Ujiingiza katika visa vya uhalifu, uhatarishe maisha yako bure bure. Ndio.
Mtu anajihusisha uhalifu na hata kiafya.
Na mihadarati itakudhuru hata kiafya, inaweza kukupofusha hata ufe.
Kwa hivyo msukumo ya marika sije kakufanya mwanafunzi wangu ukajiingiza katika tatizo hili.
Pengine kuna mambo ya ulanguzi wa watoto pia kama uozo.
Kuna swala la ulanguzi. Huu ni uozo katika jamii, kuna ulanguzi wa watoto, kuna biashara ya kuwauza watoto hapa ambayo hasa inaendelezwa na Bikangara.
Tunaona nani Bikangara na mtandao
Ana mtandao mkubwa zaidi, ana wale grassroots agents ambapo utampata Sauna akiwa mmoja wao.
yeah. Sauna. Alafu kuna Buda wale wako, na pia kuna asasi ya walinda usalama kama askari hawa, polisi hawa, huenda pengine wanazembea kwa sababu angeweza kukatiza mtandao ule
Kuna Buda wake. Wanazembea sana kwa Kumaanisha kuna utepetevu fulani hasa kutoka na ufisadi, hasa kutoka kwa vyombo vya usalama.
Utepetevu na ufisadi fulani vya usalama.
Tayari kupitia
Ndio.
tumeanza, kuna taswira fulani tunapata kuhusiana na vyombo vya usalama, wale maafisa jinsi wanavyo swala lake, wanazungumza, wanamdunisha pale, kauli za ukejeli, wanamwambia kuhusiana na ubii.
Ndio. Shughulikia swala hilo. Ana kejeli tu, mzaha mzaha.
Sasa mtoto mdogo yule atajuaje ubii amaanisha nini?
Ndio.
Wanamuuliza maswala ambayo kidogo ni maswala ambayo mtoto mdogo hastahili kuulizwa.
Na ameleta, ndio, na ameleta swala nzito, na pengine hiyo ni picha ya yale ambayo tunayaona katika pengine asasi nyingine za vikosi hivyo.
Yaani wanajaribu kuonyesha hawataki mchezo, swala zito sana. Kwa hivyo vyombo vya usalama pia kuna doa fulani pale ambalo kuna taswira fulani ambayo inajitokeza, hata ndio maana wanasaikolojia ama wale wanasosiolojia ambao wanapeana ushauri kama vile kina Apondi, ndiposa wanawaita kwenye mkutano na kuambia jamani, msiweze kutumia nguvu kupita kiasi.
Ndio. Ndio.
Ukiwa mnahudumia wananchi wahudumie
Kama kuna,
kama binadamu.
ndio, muwe na utu.
Muwe na utu.
Basi mwalimu, mbali na swala hilo la ulanguzi wa watoto, pengine tuzungumzie kuhusu uavyaji mimba.
Uavyaji. Uavyaji pia ni uozo tu ambao umesheheni katika ile jamii, na kuna wengi hapo ambao tunaona wanahusishwa na swala la uavyaji wa mimba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mfano Sauna kidogo amepachikwa mimba, na pia ni ukosefu wa maadili.
Muone Sauna. Ndio.
Amepachikwa mimba na Maya ambaye ni baba, anastahili kuwa mzazi, jamani, anampachika mimba.
Maya, baba wa kambo, ambaye anatakana awe kama mzazi. Ndio.
Kwa hivyo ile mimba kwa kuwa labda aliweza kubakwa, tunaona pale anaamua kuavya ile mimba.
Ndio.
Kwa hivyo kuna swala la uavyaji mimba. Sauna anatekeleza kesi cha uavyaji wa mimba.
Ndio. Na mama yake ndiye ambaye anatekeleza jambo hilo.
Anatekeleza jambo hilo. Mama ndiye na hataki yule baba wa kambo aweze yule Maya aweze kuwekewa lawama.
Ndio. Yule Maya. Lawama hata kidogo.
Hataki mambo hayo yaweze kusemekana kule nje. Kwa hivyo anamficha na kumtetea yule mzee Maya.
Ndio. Anaficha. Ndio. Alafu nani mwingine ambaye anajihusisha na mambo ya uavyaji?
Mambo ya viaji pia kule hospitalini, ukimwangalia yule Pete ambaye amekuwa kwenye ndoa mbalimbali, japo baadhi pale ya kulazimisha
Ndio. Pete. Ndio. Tatu, ndoa tatu. Alafu hii ya mwisho kwa ana
anapata ule ujauzito kwa hali isiyoweza kueleweka, hata yeye mwenyewe haelewi.
katika hali ya ulevi.
Katika hali ya ulevi ameamua sasa kula raha, ameamua kula raha pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo inabidi sasa pale anataka anatafuta sumu, anataka kumeza pale ili aweze kutegua ama anajaribu kuavya ile mimba, hali ambayo inampelekea yeye anajipata hapo hospitalini ya mwanzo mpya.
Mzee mpya ambapo anapewa ushauri na kusaidiwa na kuamua kwamba ataanza upya,
Anapata ushauri kidogo na ataanza kurasa upya kwenye
kurasa upya. Alafu nani mwingine, wahabiaji mwingine pale?
Uavyaji mwingine
Alafu mwalimu, kuna pia watoto ambao tunaona kwamba wanazaliwa alafu wanatupwa tu.
unatupwa, ule ni uavyaji ule. Bila shaka kuna kile kitoto Riziki ambaye tunaona pale Neema anapokuwa pale jijini, akiwa katika miadi yake ya kila siku, anasikia sauti ya kitoto kule pipani.
Ndio. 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 Sauti toka pipani pale. Ndio.
Fika pale anapata ni malaika, mtoto ametupa kwenye ile pipa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo anakipeleka kile kitoto kwenye kituo cha polisi.
Ndio.
Anakipeleka pale
Kisha kinapelekwa katika makao, kinapewa jina Riziki.
makao ya watoto, inapewa riziki.
Na palipote wanaenda wanaambia hili ni jambo la kawaida tu.
Jambo la kawaida
Jambo watu wamekubali tu kufanya mambo kama hayo.
kufanya mambo na ni visa vingi sana ambavyo vimekuwa vikiripotiwa kujaribu kuonyesha kuwa swala la uavyaji mimba sio jambo geni katika hii jamii.
Kengeuko huo. Visa vingi kawaida, kama tu ule ulanguzi wa watoto. Hata polisi walisema kwamba visa hivi ni vya kawaida, vya kawaida, ambao ni ukengeuko mkubwa sana.
Visa vingi vimekuwa vya kawaida, vimekuwa vikiripotiwa.
Mbali na hapo kuna ozo mwingine gani? Kumbuka Tenge na Kimai
Kuna Tenge na Kimai, kuna visa vya udanguro pale.
pale Danguro pale
Ukiangalia Tenge amekuwa akiwaleta wanawake wengi pale, hasa wakati mke wake hayupo, yule Kimai.
Ndio. Hayupo.
Kwa hivyo kila wakati anabadilisha wala akina dada anawaleta pale mbele ya watoto, kila hata chana chema, watoto wadogo ambao wanahitaji yeye anahitaji kuwa kielelezo, anastahili kuwa kielelezo, lakini yeye anajaribu kuonyesha amepotoka kimaadili pale, kimaadili
Mbele ya watoto wake na Chanda Chema, ambapo kukuzwa ndio kimaadili, jambo ambalo linafanya Chanda Chema anatoka pale, anasema haya siwezi, ambayo ni kuwajibika kwake.
anatoka pale sasa hawezi na kujaribu kuonyesha kuwa yule chanda chema amewajibika, japo ni mtoto mdogo amewajibika sana.
Ndio.
Anaamua Kujiondoa katika ile hali.
Na Fumba naye anamringa mwanafunzi wake Rehema, ndio mwalimu
Uongozi wa kimaadili, mwalimu mzima, mwalimu anastahili kulinda wale wanafunzi, kuwaelekeza, kielelezo, kuwaelekeza wale wanafunzi.
kwa kielelezo.
Lakini sasa Fumba anaamua kujihusisha na uhusiano wa kimapenzi na mwanafunzi wake ambaye ni Rehema, na mpachika mimba, na hata baada ya kumpachika mimba anakuwa mnyama, ashughulikii yale mahitaji ya kimsingi, awajibike pale.
Ndio, ndio. Hashughulikii uwajibikaji, mahitaji ya kimsingi.
Hata anapokwenda kule ng'ambo anamwacha huyu mtoto wake, kwa sababu ni tamaduni pale kuwa mtoto ni wa baba. Kwa hivyo anamwacha yule ambaye ni chanda chema hapa, anamwacha na bibi ambaye baadaye anajifia, anafariki pale.
Bibi
Kwa hivyo chanda chema anapitia hali ambayo ni ngumu zaidi, lakini uwezo ambao tunazungumzia hapa, tunajaribu kuangazia hapa ni kumuona mwalimu mzima ambaye anastahili kuwalea wale wanafunzi kama watoto wake, anajihusisha na uhusiano wa kimapenzi na wale wanafunzi.
nafariki pale, ngumu sana. Ndio, ndio.
Huu ni uwezo wa hali ya juu.
Uozo wa hali ya juu, uozo wa hali ya juu. Na mwalimu, sijui utasemaje kuhusu mambo ya ufisadi.
Ufisadi pia ni uozo. Ufisadi mambo ya kawaida hapa.
Mwanafunzi pengine mwalimu mwanafunzi afahamu mambo maana ya ufisadi
Ufisadi. Ufisadi tunaweza kusema ni ile hali labda ya mapendeleo fulani, utoaji wa rushwa, kutumia njia ya mkato kunufaika, njia ya mkato ama kwa njia unafuata utaratibu usiofaa, ule ni ufisadi.
au kutaka kufaidika kutumia njia ya mkato ambayo haifai. Ndio, ndio. Mifano katika kitabu.
Mifano ukiangalia pale wakati wa uchaguzi, wakati wa kura, kuna vijana pale ambao wanatumiwa kupeana hongo kwa wapiga kura pale.
Ndio, ndio. Vijana hongo, ndio.
Kina Juza pale tunaambiwa wanapewa shilingi 50 labda pale sukari, leso, na naambiwa ikiwa wanachanganywa pale na
Yes, ndio. Chumvi wanapewa na yule papa, alafu kiboko yule wala ajuza nao wanawasaidia kuwachagua viongozi ambao hawa wajuza hawataki.
papa na kiboko, chagua nani, hawataki. Kwa hivyo kuna ufisadi pale, kuna ufisadi pale, hao viongozi, kuna ufisadi.
Kuna ufisadi na vile wanatumiwa tu na hao viongozi hao, alafu mwisho wake zile ahadi walizowapa hawatimizi hata kidogo.
Waangalie wanafunzi wa vyuo vikuu pia kidogo inajaribu kuonekana pale kuwa wale wanafunzi kuna ubaguzi fulani ambao ni ufisadi.
Ndio. Ndio. Pengine kwa malipo ya karo, pengine usaidizi,
Malipo ya karo, kuna lile shirika la kiserikali ambalo linastahili kutoa mikopo.
natoa mikopo ile. Ndio,
Kwa hivyo inakuwa sasa ile halmashauri ya kutoa mikopo inawapendelea wanafunzi wale ambao wa matajiri ndio wanapata ule mtaji mkopo, maskini hawapati.
ndio. Wale kutoka familia za maskini hawapati.
Kwa hivyo wameamua kukata tamaa na wengi wamegeukia kwenye ulevi,
Ndio. Ulevi. Na hata wengine baada ya kuhitimu kwamba hapati kazi, na kama kuna mtaji pia, wale ambao wanapeana mtaji pia wamejaa na donda la ukabila na ufisadi.
Ukabila, ufisadi.
Mifano mingine ya ufisadi yote.
Ufisadi bado kuna ufisadi.
Oh, Lunga aye.
Lunga jinsi anavyofutwa kazi, anavyoachishwa kazi pale, sababu anaitoa si sababu ya kweli.
Mfuta kazi. Ndio. Maanake amepinga uagizaji wa mahindi yenye sumu.
Kisingizio tu uagizaji yenye sumu. Na hata ule uagizaji wa mahindi ni ufisadi huo.
Fisadi huo.
Mahindi yenyewe tuambiwa pale yameharibika.
Ndio. Na hata mashirika yale tathmini ubora, KEBS ile mashirika yale inahusika kuendeleza ule ufisadi.
Sasa ya kutathmini ubora pia ile KEBS. Kwa hivyo inakuwa pale kuna inahusika ule ufisadi. Hawamjali mwananchi, wanaangalia nini kitaingia kwenye mifuko yao.
Mwananchi. Ndio. Kwa hivyo swala la Lunga kufuta kazi inaibua kwamba kuna uozo katika sekta ya serikali.
Inaibua kuwa kuna uwezo wa ufisadi zaidi pale kwenye ile serikali.
Basi kuna ufisadi mwingine wote. Ingawa mwanafunzi, wewe kama mwanafunzi inakupasa kwamba uweze kupitia pitia kitabu hiki ukisomo, utoe mifano mingi, mifano ni nyingi hapa.
Pitia. Unastahili kutoa mfano zaidi. Mwalimu, kazi ya mwalimu kuelekeza. Sijui kama imebadilika siku hizi, lakini siku zetu ilikuwa mwalimu yake 25%.
Ye mwanafunzi
Lakini unapotuona hapa sasa tunafanya hata zaidi ya 25 wanafunzi. Kwa hivyo mfano zaidi.
na hata hebu mwalimu tizama yule Fumba alifutwa kazi kweli?
Aliweza kufutwa kazi?
Hakufutwa kazi,
Hakufutwa kazi. Hakuweza kufutwa kazi.
alihamishwa tu.
Alihamishwa. Huo pia ni ufisadi huo.
Ufisadi. Kwa hivyo kuna ufisadi mwingi mwanafunzi.
Kwa hivyo mwanafunzi ile rehema na mwanafunzi apate haki.
Ndio mwanafunzi, tafadhali.
Akaje haki. Tafuta mifano zaidi.
Mifano mingi, hata ukiangalia kwa hospitali tunaambia kwamba hakuna dawa. Hata yule babake Shamsi anakufa kwa sababu ya ukosefu wa dawa.
Na dawa. Dawa.
Au yule
Mababu.
Seluma anasema kwamba hospitali ya umma hatukuwa na dawa, hata glavu hatukuwa nazo. Mambo ya ufisadi.
Hata sasa kwa sababu mzungumzia Shamsi, ule magani yake pale anasema bwana mababu.
Mabavu Alinyakua ardhi, analeta hatimiliki bandia ambayo anasema hii ni ya ukweli.
Na wanyang'anya, ananyakua shamba ardhi yake. Ule ufisadi bandia. Hiyo ni ufisadi mwalimu.
Fisadi mwingi.
Mifano mingi zaidi mwanafunzi anaweza ipata.
Tizama pale. Alafu pengine kuna mauaji pale mengi.
Kweli kuna mauaji pia mengi sana.
Yaani wanakufa hapo.
Tukiona kuna wengi sana ambao wanauawa hasa wananchi wakati wa ile migogoro. Kumbuka tunasema vifo.
Ndio.
Sasa
Vifo.
tunapozungumzia swala la vifo pale bila shaka tunajua vifo vile kidogo vinatokana na mauaji, kwa sababu wakati wa ghasia bila shaka watu wanauana, watu wanapigana pale.
Ndio. Na mauaji.
Kwa hivyo kuna watu wengi sana wakati Kaisari walikuwa wanaelekea ama wanajipata ama wanaelekea kujipata katika msitu ambao ni msitu wa Mamba.
Ndio. Mamba, ndio.
Natuambia pale njiani kuna watu wengi ambao walikuwa wameuawa, watu wanashambuliwa pale njiani.
Wamekufa. Una hata familia ya Ridhaa
Kuna mauaji pale wakati mkasa wa moto, mtu unatutuma pale
inajikuta teketeza, jumba inateketeza na Aila, watu wangapi? Watano wanakufa.
watatu.
Teri, kina Lili, wakina Mkili, wakina Tila, kina Beki wanakufa.
Hata maskini kile kitoto Beki kisichokuwa na hatia na fariki pale. Kwa hivyo pale tutasema yale ni mauaji, kwa sababu ni mauaji kwa sababu yalitekelezwa na binadamu.
Mauaji. Ndio.
Kumbuka mauaji wakati mwingi yanatekelezwa.
Inatekelezwa.
Sio ile labda yanatokana labda na wakati wako wa kuishi ulimwengu ufikie komo, lakini yanatokana labda na sababu fulani ambayo labda vinatekelezwa hasa labda na mwanadamu.
Sababu fulani. Ndio. Na kuna wale wanajaribu kujitia kitanzi kama nani Subira anajaribu kujitia kitanzi,
Kitanzi. Subira. Anajitia kitanzi, anajaribu kwa sababu hata mwishowe ni kama amejitoa uhai pale kwa kutumia kile kikali.
kukata tamaa, amejitoa uhai.
Hivyo yale bado ni mauaji.
Wale watoto ambao wanatupwa, vitoto vinatupwa kwa mapipa vingi, havipati mtu wa kuwaokoa.
Mapipa vingi. Kwa hivyo swala la kuwavyaji, tunapozungumzia kuavya mimba, yale ni mauaji.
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 Vitoto vinatupwa tu, mtu anazaa mtoto anatupa tupa.
Anatupa.
Basi yale kwa hakika yanaleta swala la uozo wa jamii.
Uozo.
Kwa hivyo kuna mifano mingi ya uozo wa jamii, mifano mingi sana, na tungependa mwanafunzi uweze kufanya utafiti mwingi, uweze kusoma kwa makini na uweze kupekuapekua na kudondoa mifano mingi ya uozo katika jamii.
Kuna mifano mingi zaidi ya uozo katika jamii. Pia yeye awajibike. Ni utafiti.
Na huwa tunapendekeza usiwe peke yako, muwe watatu, wanne, watano hivi, mnajadiliana
Watatu, wanne. Jadiliana. Na mnapojadiliana pale mnapeana nafasi ya kutoa hoja nyingi zaidi. Na ukitaka kujua labda mkiwa kwenye kundi lina umuhimu, tuangalie sisi hapa.
nyingi sana. Ndio, ndio.
Kwa hivyo labda mwalimu angefanya peke yake, lakini tunaleta mawazo.
Kwa pamoja.
Kwa hivyo mnapokuwa sasa, wewe mwanafunzi, tafuta mwenzako mjadili.
Fanya, usiwe na ubinafsi.
Usiwe na ubinafsi.
Usiwe na binafsi.
Binafsi hauwezi ukakufaa, kwa sababu mwishowe lengo la wewe kuwa shuleni ni uweze kufanya vyema kwenye
Kwa sababu mmoja, mimi mwanafunzi fulani anajua lile ambalo hujui, na wewe unajua lile ambalo hajui.
hujui. Kwa hivyo itakuwa ni kuchagizana pale.
Mkileta pamoja mnakuwa na hoja nyingi, na wanafunzi wengi hutegemea miongozo. Usitegemee miongozo.
Usitegemee mwongozo.
Soma riwaya, soma riwaya, soma na usome na usome, na kila wakati ukisoma utagundua kwamba kuna hoja nyingine.
Soma riwaya pamoja na usome. Na vitabu kama hivi, labda changamoto kwa mwanafunzi ambaye anatayarisha kufanya mtihani mwaka huu, hakikisha vitabu kama hivi mvisoma hata zaidi ya mara 10.
Ndio. Kila wakati soma.
Nakala kama tamthilia kama Kundade, riwaya kama hii inakuwa ni vigumu ikiwa umesoma mara moja, umepewa swala kama la dondoo pale, inakuwa ni vigumu zaidi kulijibu. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu.
Huwezi, lazima usome.
Kwa hivyo soma na usome
Hata sisi walimu tumesoma mara nyingi, kila wakati ni kama chakula, kila wakati lazima
mara nyingi zaidi, mara nyingi ni kama lazima. Hivyo mwanafunzi, wewe ni inakuwa ni changamoto kwako.
kwako. Alafu tuweza kusema kwamba mwandishi vile vile amelenga kuonyesha umuhimu wa mshikamano katika asasi ya ndoa, kwamba kuna ndoa nyingine ambazo zinapata pengine panda shuka, changamoto, na kuna nyingine ambazo zinajaribu kukaa katika msingi thabiti.
Sasa ndio kweli panda shuka, changamoto fulani. Kwa hivyo tukiangalia pale asasi ya ndoa imemulikwa sana, visa hapa vya wanandoa vimezungumziwa kwa wingi, na kweli mshikamano ni muhimu zaidi kwenye ndoa.
Ndio. Ndio.
Ndoa yote lazima kuwe na mshikamano, na hatuwezi kusema kuna ndoa ambayo labda siku zote itakuwa mambo yanakuwa ni shwari, lakini kuna changamoto kwa njia moja au nyingine, lakini sasa ule uthabiti unafanya ndoa ile sasa inakuwa inasimama.
Ndio. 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 Lazima iwe na misingi.
Lazima iwe na misingi thabiti. Labda tukianza na ndoa ambazo zinapitia patashiko pale ama pandashuka fulani,
Kwanza anza tu na mwimo msubili.
muhimu msingi.
Ndio.
Lakini yule Mwimo Msubili huwa tunamvulia kofia yule kwa kuwa aliweza kuwahimili wale wanawake 12, si mchezo pale, mambo madume 20, na baada aliweza kudhibiti mambo yake.
Na hekima 12, ana madume 20. Unaona,
Kwa hivyo inakuwa ni ile ndoa yake, kuna changamoto pale, hasa rasilimali, hasa ardhi.
anapata changamoto kidogo tu, ukosefu wa rasilimali. Ndio.
Ile vipande vya ardhi vinakuwa ni adimu sana, kwa hivyo migogoro inaanza kuibuka pale.
Ndio.
Migogoro inaanza kuibuka pale, hasa kuhusiana na labda mahali pa kujenga na labda kufanya kilimo pale kawaida.
Ndio.
Kwa hivyo lakini mzee mwenyewe pale anastahimili yale mawimbi, tunaona kwa busara yake anaamua kuhamisha wake wawili wa mwisho Mairi.
Ndio. Kuhamisha wawili wa mwisho akiwemo mamake hadi
Kwa hivyo wanaelekea kule msitu wa Heri,
msitu wa ili kupunguza ule uhasama,
kuna uhasama. Kwa hivyo wanawapeleka pale. Kwa hivyo ndoa yake ilikuwa, kulikuwa na pandashuka fulani, pandashuka kidogo, lakini baadaye iliweza ilisimama kwa sababu ya busara ya mzee Mwimo Msubili, nguzo muhimu sana katika ile familia.
Pandashuka kidogo, lakini alijaribu kutatua. Ambaye alikuwa nguzo kama jina lake. Basi hebu zungumzia kuhusu ndoa kati ya Kiriri na Anet.
Anet. Ile sasa ndio ndoa tunaweza kusema kweli ina pandashuka fulani ambayo inapelekea hata ndoa hiyo kuweza kuvunjika.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia Anet na Kiriri wale wamejaliwa, wana watoto pale, lakini yule anayetajwa pale zaidi ni Somboa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo inafikia wakati Anet pamoja na watoto wake wanaamua kuondoka, wanaenda ughaibuni kwa kile wanachokiita green card.
Wanaondoka. Green card.
Kwa hivyo wanapofika pale, anakangata, wanamwacha mzee Kiriri na upweke na kihoro.
Wanamwacha nani? Na upweke na mawazo, kihoro, na mwisho wake anafariki.
Kwa hivyo mzee anafariki kwa sababu ya upweke, kihoro pale sasa kinamfanya anafariki.
Ndio.
Kwa hivyo ndoa ile imevunjika,
Basi hiyo ndoa ya Kiriri na Anet inasambaratika tu.
inasambaratika hiyo. Kwa hivyo ndoa ile haistahimili labda mawimbi pale, kuna mawimbi yanakuja, wengine wanashika tamaa kwenda kuishi kule nje, alafu kisha wanaiacha familia ikiwa inasambaratika zaidi.
Mawimbi. Na unasemaje kuhusu ndoa na Kangata na mke wake na watoto wake?
Ndarimi
Ni kama tunaona kwamba alijaribu kudhibiti ndoa yake.
anajaribu kudhibiti ndoa yake na inaonekana kuwa anajaribu kuonekana maana anaingilia pale na wana kisomo na hata anahakikisha kuwa ndoa hata baadhi ya wale watoto wake hazivunjiki.
Anaingilia kati hata kuolewa kwa mwanawe ambaye ni Lucia, anaingilia, anahakikisha mwana kisomo.
Kwa mfano ya Lucia pale ambapo watu wa nje walijaribu kuleta siasa ya ukabila, lakini aliweza kusimama pale na kusema kuwa jamii ile hao waombwe ndio walinisaidia huyu Lucia wangu.
Ndio. Ndio. Sema hapana, hawa waombwe ndio walinisaidia kusomesha huyu Lucia wakati ambapo hamkuwa tayari kunisaidia.
Kwa hivyo utaona pale kuna ndoa ambayo imesimama kati yake na Ndarimi, wana watoto na wameweka watoto wao vyema zaidi, kuanzia Lucia tuna Akelo na Lunga huko.
Unafiki. Ndio. Ndio. Ndio.
Hao watu wamepata kisomo, wamesoma na hawa kweli wanandoa, wale wameweza kuolewa pale.
Ndio. Ndio. Msingi bora. Ndio.
Hata huyu Akelo ambaye hatuambiwi sana kumuhusu, lakini ana familia yake, anakaana chana ni msomi bado.
Akelo. Msiri sana huyu. Familia yake alisoma hadi kidato cha 4. Msomi yule.
Kwa hivyo kuna ndoa pale na
Na huyu Subira na Kaisari utasemaje?
ile ndoa yao ina panda shuka panda shuka sana, na ndoa ile mama mkwe ndiye alikuwa tatizo.
Panda shuka. Mama mkwe anaingilia.
Mama mkwe sana ndoa nyingi, mama mkwe huwa siku zote wanasema mama mkwe labda dada, mother in law.
Na hili jambo ambalo hutokea sana katika ndoa nyingi. Kwa Kiingereza tunamuita mother in law.
Au wana wakati mwingi kunakuwa na matatizo sana, na labda inasemekana kuna wivu fulani, na siku zote wanasema labda ile penzi ambalo mama wanasema penzi ambalo mama alikuwa na mtoto wake wa kiume, huwa penzi linakuwa kutokana na saikolojia.
Ndio. Wana wivu fulani. Kuna wivu fulani. Wanaona kwamba yule mke amekuja kunyang'anya. Saikolojia ndio.
Kwa hivyo sasa yule mwingine anapofika inakuwa sasa ni kama wanamng'ang'ania yule mtoto sasa ambaye sasa ni labda mume pale.
Ndio.
Kwa hivyo yule mama mkwe anamfitini sana, anamfitini na kumsingizia mambo mengi, anamfitini sana huyu ukabila.
Ndio. Na kumsingizia. Kwa misingi ya ukabila, Mbamwezi.
Mimi Mbamwezi, sema Mbamwezi, Mbamwezi.
Mbamwezi tu, unaona kwamba wewe ndio umefanya hata mkavamiwa wewe kwa sababu ya ukabila wako, alafu ukabila lako, alafu vile vile unasingizia kwamba mara umeiba mayai, ile hali kuku wenyewe yeye ndio anafuga wale kuku, asema ameiba mayai.
Yaani wanachukuliwa kuwa tukavamiwa na yule anafuga. Kwa hivyo pale visingizio sasa anaamua kujitoa uhai, Sababu anatoroka,
Visingizio tu. Anaamua kufanya nini hiyo Subira? Na hata kutoroka, sivyo? Naye Kaisari hatumuoni kama anasimama kumtetea.
achukui nafasi yake kama labda mzee ya familia, labda ya kumtetea na pia kumfanya mama aweze angalau kuelewa kuwa hata hao bamwezi wanaozungumziwa wao pia ni muhimu, ni watu muhimu katika jamii, na huyu ni mke wake na ameweza hata kuzalia watoto pale.
Huyu ni mke wangu.
Kwa hivyo hakuweza kuchukua nafasi hii ya kuweza kumtetea.
Lime na Mwanaheri.
Kwa hivyo yule ikawa sasa akaona kweli hapa huyu bwanangu ambaye ni Kaisari huenda wako pamoja na mama mzazi. Kwa hivyo akaamua kuondoka, na kuna pale imejifia, wewe haijulikani, lakini kuna tetesi pale kuwa huenda aliweza kujimaliza kwa kile kinywaji kali.
Ndio. Akapatikana kama amejifia tu na chupa ile ambayo ina kinywaji kikali. Kinywaji. Kwa hivyo ni kama Kaisari alichelewa, alikawia kuingilia kati na anajuta baadaye.
Alikawia sana kuingilia kati, anajuta, kuna majuto pale, sababu hata ile ndoa sasa inakuwa kwa sababu ndoa yenyewe ni kana kwamba pale iendelee vyema.
Daiti angelijua.
Ndio maana tunamuona Mwanaheri akiwa shuleni na hawa mabinti wengine ambao pia wana historia yao ambao kidogo inaonyesha kuwa wamepitia machungu
Ndio. Ndio. Machungu na ambaye pia inasababisha na hali fulani katika ndoa zao, pengine hali umasikini, wazazi na kadhalika.
katika ndoa.
Na pengine huyu Naomi na Lunga.
Lunga. Naomi na Lunga pia ndoa yao pia inapanda shuka na changamoto zao pale. Ukiangalia ile ndoa kidogo walikuwa pamoja, kujaribu kuonyesha kuna wanandoa ambao wako pamoja tu, lakini labda wako pamoja kwa sababu ya masuala fulani.
Pale msitu wa mamba walikuwa wanakaa vizuri.
Kama huyu Naomi labda huenda amempenda huyu Lunga kwa sababu ya mali, kwa sio penzi la kweli pale.
Kwa sababu ya mali. Maana wanapohamia kule, wanapohamishwa kupitia Operation Rudi Edeni, mlima wa Simba.
Wanapohamishwa kutoka ule msitu wa Simba kupitia kutoka msitu wa Mamba kuelekea mlima wa Simba kupitia ile operesheni Rudi Edeni, mali ambayo walikuwa nao sasa inakuwa wameipoteza,
Operation ndio. Waliipoteza. Fidia ya serikali haikuwatosha.
kwa kiduchu ingeweza kutosha. Kwa hivyo pale tunaona Naomi anabadilika, anambia jamani, sio maisha ambayo nilitaka hata watoto wangu
Naomi anaona hawezi kuishi maisha kama haya. Kwa hata shule ambayo wanasomea ya Mtende si ya kiwango ambacho sawa, kufu yake, maisha sema kufu yake.
nilikuwa na si yake. Kwa hivyo anaamua kuondoka, anamwandikia ujumbe tu, dharau kubwa sana, SMS
Anamwandikia yule ujumbe arafa ile, nimeamua kutamba na ulimwengu,
na ulimwengu, nitafute riziki, taja baadaye kusaidia yeah, hivyo tu.
nije kukusaidia kukimu familia, hivyo tu.
Kwa hivyo anapoondoka pale inakuwa sasa ni nafasi nzuri sana ya huyu kijakazi anajulikana kama Sauna.
Na manake anapoondoka huyu nani anakufa, yule Lunga anakufa, upweke, shinikizo la damu, anakufa.
Lunga naye pia anakufa.
Alafu inakuwa fursa nzuri kwa nani? Kwa huyo Sauna
Inakuwa fursa nzuri kijakazi Sauna kupata nafasi ya kuwatorosha wale watoto, hasa wale wanuna wake Umu ama Mlehere, anamtorosha Diki na Mwaliko.
Umu Mwaliko. Na mahali anawapeleka ni mahali ambapo si mahali pazuri.
Si mahali pazuri,
Manake Dika anaenda kuuza nini? Mihadarati.
mihadarati.
Naye yule Mwaliko ana kutumikishwa tu.
Mwaliko baada anawekwa kwa biashara, anatumikishwa kidogo kidogo, lakini amewekwa pale ili aweze kupata kimo, kisha yeye pia ataweza kusafirishwa peleke kwa labda Buda na wale wengine, tumikishwa katika ulanguzi ambao ni wa dawa za kulevya.
Naye asafirishwe. Basi Umu naye anabaki peke yake, aende wapi?
Umu anabaki kweke, mama yupo, yule waliyemtegemea Sauna ambao walimuita anti, anamlaumu sana, ana ubinafsi, kwa nini atoroka waje?
Mama hayuko. Hata Umu anamlaumu mamake kwamba ana ubinafsi. Mpaka Umu
Baba yao mzazi angekuwa hai, angalikuwa bado hai ikiwa mama angeweza kusalia kule nyumbani.
ndio
Kwa hivyo pale yeye pia anabaki juu kweke, anajaribu kuchukua hatua.
kweke, ndio
Huyu ni binti ambaye ni kidogo mwerevu sana, anawajibika sana.
anawajibika.
Kwa hivyo anajaribu kupiga ripoti kwenye kituo cha polisi asipate usaidizi wowote. Kwa hivyo anaamua kuondoka.
Uwajibikaji. Sema siwezi kurudi nyumbani manake naogopa walimwengu watanitenda.
Kwa hivyo kwanza kimsingi tu hata tukiweza kwanza kuachia pale tayari pale tunaonyesha kuna ndoa ambayo imepiga, kuna panda shuka
Ana Ndio. Panda shuka, panda shuka, panda shuka, panda shuka.
fulani ambapo ndoa yenyewe sasa mwisho imefanya nini? Imesambaratika.
Imesambaratika.
Kule mahali Umu sasa anaenda kujipata kwenye yale makazi ya watoto mayatima ama wasiokuwa na wazazi. Dhihirisho pia ndoa, asasi ya ndoa pia iko katika hatari.
Muone Zohali wazazi.
Tuna yale makazi kwa sababu ndoa yenyewe imeweza kufanya nini? Mwangalie Zohara, mwangalie Kairo, wale wote inaonyesha pale kuna masuala ya wote masuala ya panda shuka za
Kairo. Chenda Chema, Mwanaheri, wote. Na hiyo inatokana na ile hali Panda shuka za ndoa.
Kungekuwa kidogo pale labda ndoa yao labda ni ndoa ya kule wanakotoka iko sawa, wazazi wao wamewajibika, hata wangekuwa pale shuleni.
Kuna mapato. Ndio. Ndio. Nazo hali kama wazazi wake wangemkubali licha kwamba alikuwa amepata ujauzito wamkubali.
Wangewajibika, wangemkubali. Kwa hivyo ndoa hiyo pia ina changamoto zake kupitia kwa watoto wale kina Zohana.
Ndio.
Anapachikwa mimba, kwa hivyo wanaamua kumfurusha nyumbani, jambo ambalo kidogo si la busara
Hata wale ambao wanatupa watoto mitaani kwa pipa ni kwamba hawajibiki.
kwenye
Ndoa zina
ndoa, kwa sababu nini kinaweza kumfanya binadamu ambaye sasa anageuka kuwa mjalani kuweza kwenda kumtupa kuzaa mtoto na mtupa?
Unazaa mtoto unamtupa.
Huo ni ukosefu wa uwajibikaji, ukosefu wa uwajibikaji.
Ndio. Ndoa ya Fungo na yuyu Pete pitia panda shuka
Pete panda shuka, mateso, anampa mateso, wanamtesa, anamtesa
kwa wake wenza wanamtesa, Fungo mwenyewe anamtesa, anaamua kutoka.
kutoka. Kwa hivyo
Haya, ndoa na Nyangumi pia haikukaa. Kumbe Nyangumi alikuwa na mhadaa tu, mkewe akaja akamwambia Pete, we nenda zako.
haikukaa mkewe huyo alikuwa pale ana meza meza asali, alafu kisha baadaye anamwambia ondokea mbali.
Naambiwa enda. Anapata mume katika hali ya ulevi, anamringa, hata hamjui ni nani, pia inapanda shuka tu ile
Nani anaamua sasa kwenda kuavya hiyo mimba. Kwa hivyo pale tunasema panda shuka nyingi ambazo zinahusu mambo ya ndoa.
nyingi jambo ya ndoa. Na
Ile asasi ya ndoa inaonyesha kuwa inapitia kuna changamoto nyingi zaidi.
Ridhaa na yeye ndoa yake
Ndoa yake pale, ule mkasa wa moto sambaratisho.
mkasa moto, ingawa walikuwa wanaishi kwa utulivu,
Walikuwa naishi kwa utulivu na amani, ilikuwa ndoa nzuri sana.
lakini mkasa wa moto ukasababisha mke wake
Mkasa wa moto ule uhasama wa ulioletwa na kina Kedi unasambaratisha ile ndoa, na hatuoni akioa baadaye. Hivyo ndoa yake inasambaratisha.
Mwangeka na yeye
Lakini ndoa ya Mwangeka na hata Mwangemi baadaye ni ndoa ambazo zilikuwa na misingi thabiti.
ndio
Mwangeka anampata Apondi, ambaye sasa wanaoana wote, wanasoma maisha kutoka ukurasa mmoja.
ndio ndio mmoja walifiwa.
Walifiwa wajane
Nani Apondi amefiwa na mmewe Mando, naye Mwangeka mke, wote ni wajane.
Mando, huyu amempoteza Nyamvula Lili. Kwa hivyo wajane hao, lakini wanaishi ile familia yao ni familia nzuri zaidi, wamesikizana, familia ambayo watu wameweza kuoana moja kwa moja.
Kwa maelewano, masikizano,
Tunaona hata jinsi wanavyowalea wale watoto wao, wanawalea kwa wanapanga na wapanga hata wengine kuwapeleka pale hata shuleni ili waweze kusoma.
Na kuwapanga wengine shuleni.
Kwa hivyo inakuwa pale kidogo ni ndoa ambayo ina msingi, wakarimu sana.
Watu wakarimu.
Hata sasa tunatuambiwa wanapendana sana, wakati watoto wao wanacheza, wanaogelea kwenye vile vidimbwi vya maji, wanatazamana ni kama mmoja wanamuona mwingine, lakini ni kama hawaonani, lakini wanaonana.
Ndio
Kwa hivyo inajaribu kuonyesha ni familia ambayo kuna mapenzi pale, jinsi wanavyowalea watoto wao, familia ambayo imeweza kuwajibika.
ndio. Na huyu Neema na
Wakati Neema na Mwangemi pia wana ndoa yao pale ambao pia ina misingi thabiti, ndoa ambayo ni ya uwajibikaji wa hali ya juu.
ndio ndio, licha kwamba Neema anapata shida katika uzazi, sivyo?
Anapata shida mimba ile ya kidogo anamwacha.
Lakini hatuoni kama Mwangemi anamtaliki, anamfukuza.
Mwanaume mwingine labda angeondoka kutafuta mwanamke mwingine, lakini yule anasimama naye na tunaona pale baadaye wanakubaliana kupanga mwaliko ambaye ni mwaliko.
Ndio. Wanakubaliana waweze kumpanga mtoto ambaye ni mwaliko, ndoa ambayo
Nasema na wanamsomesha mwaliko hadi anafikia kiwango ama ule kiwango cha shahada ya uzamili.
wanamsomesha.
Yule msomi sana masters.
Ndio. Inamaanisha kwamba kama wazazi, kama hamjabahatika kupata watoto, ni vyema panga watoto, tumia njia halali, sio kuiba mtoto au kufanya ulanguzi wa watoto.
Ndoa isije sisi. Pia unaweza ukapata nafasi njia halali ya kupanga mtoto pale. Ulanguzi wa watoto ama kuweza kuisambaratisha ile familia.
Ndio, ndio. Kwa hivyo kuna hali hiyo ya mshikamano katika ndoa ambayo imejitokeza pakubwa katika kitabu hiki. Kuna ndoa nyingi ambazo zinapitia panda shuka. Hata ukiona ya kina Tenge na Kimai, Tenge na yeye anajihusisha katika visa vya uzinifu pale, mambo mabaya sana mbele ya watoto.
Shuka.
Na mwanafunzi, ningependa kwamba uangalie ndoa zote.
Ndoa hiyo, asasi ya ndoa ni sehemu ambayo unaweza ukatainiwa
Ndoa, angalia sasa ya ndoa, ndio, angalia ndoa, uone ndoa nyingi zinapitia panda shuka gani, chanzo chake ni gani, na kuna suluhisho au la, na kuna ndoa zote ambazo zinakuwa na udhabiti fulani au hazina.
suluhisho hapo thabiti fulani lazima
Jaribu kutizama hayo kama wewe mwanafunzi na utafaidika pakubwa. Tunajaribu kudokeza tu kukuelekeza, lakini mengi wewe mwanafunzi inakubidi kwamba uyashughulikie. Alafu tunaweza kusema kwamba vile vile mwandishi alidhamiria kutueleza kwamba au kutuonyesha kwamba wakati wa mabadiliko ukifika, Huwezi kuzuia.
Hauwezi ukazuia.
Yaani mabadiliko hayawezi kuepukwa wakati ukifika.
Wanasema upepo, labda upepo mkali unavuma labda kutoka labda mashariki ukielekea magharibi.
Upepo. Ndio.
Kwa hivyo inakuwa ni vigumu sana kuweza kusimamisha upepo.
Ndio Mwalimu yule anasema kuna wingu la mabadiliko.
Wingu la mabadiliko na likija, basi inakuwa ni vigumu kuweza kulizuia, hauwezi ukalizuia.
Hata Tila anajaribu kusisitiza kwa babake kwamba sisi ni kama wakulima tumejaribu kubadilisha mtindo wa kulima, tutaki kutumia visagalima.
Namwambia sasa.
Basi mabadiliko gani hayo mwalimu?
Kuna mabadiliko hapa ambayo ni ya mifumo ya labda uongozi ama wale ambao wanaongoza.
Ndio.
Tunaona imefikia wakati sasa mwanamke ana nafasi yake pale katika ile jamii, na lazima mwanamke pale anatambuliwa. Tuna mwekevu tendakazi ambaye ameshinda uchaguzi hapa.
Ndio. Ndio.
Kura ya maamuzi imeonyesha yuko katika mstari wa mbele, amembwaga huyu 60 pale katika ile kura ya maamuzi ama ya maoni.
Mstari wa mbele kwa asilimia 60 amepata asilimia 60 kura ya maoni. Ya maoni.
Kwa hivyo tukiangalia pale utagundua kuwa muda umefika. Kuna wale ambao wanajaribu kupinga haya mabadiliko kuwa mwanamke
Hata Ridhaa anapinga.
hawezi akawa kiongozi.
Anaambia Tila kwamba ungojee wakati wako, kipindi hiki wacha ni chetu, chaguo letu mwanaume.
Aha. Lakini yale mabadiliko sasa yanafagia yeyote ambaye anajaribu kupinga.
Ndio.
Hata yule mwanzo sasa imebidi aweze kukubali kuwa alihesabu huyu mwanamke mwekevu tendakazi ameweza kushinda.
Manake walihesabu mara ya pili ikaonekana ya kwamba
Kwa hivyo ni sawa na kusema kuwa wakati ukifika, wakati ukitimia, hauwezi ukazuia jambo fulani kuweza kutendeka.
ndio uwezi kazuia.
Wakati ukifika hauwezi ukalizuia. Kwa hivyo ni badiliko la kwanza kuwa nafasi ya mwanamke, wakati wa mwanamke kuweza kuongoza ile jamii ambalo lilionekana kuwa si jambo la kawaida.
Ndio. Ndio.
Sasa muda wenyewe ama wakati wenyewe umefika. Na mwekevu tendakazi hapa ameshinda uchaguzi na yeye ndio kiongozi.
Ndio. Hata kuna mabadiliko kwa mambo ya kiutamaduni. Kumbuka Tuama anashauriwa na nani?
Tua
Na Selume na Meko ya kwamba mambo haya ya ukeketaji hayafai.
na Meko mkeketaji hayafai.
Hata babake Tuama alikuwa mwanaharakati.
Mwanaharakati alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanapiga kampeni ya kupinga swala la ukeketaji wa watoto wasichana, lakini sasa kinaya sana tunamuona tena yeye kisirisiri anajaribu
Kinaya sana. Ndio. Kuendeleza.
kuendeleza tohara pale ambapo anataka Tuama aweze kupitia hiyo tohara ama ule ukeketaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo lakini wakati umefika kuwa tamaduni, hasa tamaduni ambazo ni potovu, zimepitwa na wakati.
Zimepitwa na wakati.
Hasa ukeketaji wa mtoto msichana pale umefikia kikomo, ndoa za mapema muda wake ule umefikia kikomo, kuwa lazima yule mtoto wa kike apewe nafasi sawa na mtoto wa kiume katika jamii.
Ndio. Fikia kikomo. Ndio. Ndio. Ndio, kuna ile affirmative action.
Affirmative action ambayo inazungumzia.
Sasa mwanamke
Lakini hiyo affirmative action inazaa matunda hapa tunapomuona mwekevu tendakazi, ishara kuwa yale mabadiliko yamefika fika langoni.
Afika. Hata tukimuona Tila mwenyewe, binti huyo Tila, elimpevuka, anachangia kuleta mabadiliko, kuzindua jamii.
Binti amepevuka kimawazo, amepevuka kweli kweli, anachangia na anaonekana sasa pale kupitia Tila anajaribu kuonyesha kuwa mwanamke, mtoto wa kike huwa anapopewa ushauri fulani, anapopata mafunzo, ana uwezo hata wa kuelewa zaidi kuliko hata wale wa kiume. Tunamuona yeye ndiye analeta habari hizo nyumbani baada ya kufunzwa pale shuleni
Ndio. Hata huyu Apondi anatoa hotuba katika warsha.
katika warsha, anatoa anahamasisha pale na usalama,
Anahamasisha vitengo vya usalama na serikali na umma kwa ujumla namna ya kuleta usalama.
kujaribu kuonyesha kuwa nafasi ya mwanamke imeangaziwa hapa na nafasi ya mabadiliko hayo yanayohusu mwanamke yamefika. Na labda mwalimu labda niongeze pale ukiangalia mataifa ama jamii inayoongozwa na akina mama utaona kuwa kidogo kuna hatua nyingi zaidi utapata za kimaendeleo wamepiga.
Ndio. Imepiga. Ndio.
Angalia mataifa kama Ujerumani, wale wanaongozwa na kiongozi wa kike.
Ndio. Ndio.
Kuna taifa la Iceland, nadhani taifa hilo lilikuwa kwenye ukiangalia taifa lile liko katika hatua za mbele za kimaendeleo.
Ndio.
Nilikuwa natafuta taifa la Croatia ambalo tuliona pale katika wale ambao ni mashabiki wanapenda kandanda labda katika kombe la ulimwengu, taifa lile timu yao
Maendeleo. Ndio. Ilipiga hatua sana.
cheza kweli kweli, na Waliweza kusonga mbele sana katika ile michezo. Nadhani walikuwa wanaelekea finals, ama nadhani walifika finals, sijui.
Ndio.
Lakini taifa lile linaongozwa na mwanamke.
Ndio.
Ukiangalia mataifa mengine hata Afrika, kuna mataifa ambayo kidogo sasa yamekubali hata wanawake pale bungeni ni wengi.
Ndio.
Angalia Rwanda.
Ndio.
Na ukiangalia taifa lile limepiga hatua.
Ndio.
Uhabeshi, jirani zetu kule juu.
Ndio. Ndio.
Wana rais ambaye ni wa kike. Kwa hivyo vinajaribu kuonyesha kuwa kweli mwanamke akipewa nafasi katika jamii inastahili kutambulika, wakati umefika wa kufanya hivyo.
Jinsia ya kike. Nafasi ya mwanamke imewadia. Lazima atambulike.
Na kwa kweli wanapopewa nafasi wanafanya mengi. Kwa utendakazi pia anafanya kazi nyingi.
Wanafanya mengi.
Kwa hivyo nafasi ya mwanamke, mabadiliko yale yanayomhusu mwanamke, ni nafasi yake, wakati wake umeweza kufika.
Imeweza kufika. Basi baada ya kutizama mabadiliko, sijui tuzungumzie kuhusu dhamira hii ya kuonyesha kwamba kuna changamoto zinazokumba mataifa yanayoendelea.
Kweli alikuwa anamulika sana changamoto zinazokumba mataifa yanayoendelea.
Changamoto. Ndio.
Kumbuka wakati tulikuwa tunazungumzia mandhari, sema kuwa kazi hii imewekwa katika labda kwa jamii ya wafidhina, na tukasema ni kielelezo cha mataifa yanayoendelea hasa labda Afrika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kwa kweli ukiangalia kuna mambo ambayo yamezungumziwa ambayo yanakumba mataifa yanayoendelea.
Ndio. Ndio.
Jambo la kwanza, migogoro ya kisiasa imesheheni hasa baada ya uchaguzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mataifa mengi yanayoendelea utagundua kuwa yanakumbwa na migogoro hii, hasa wakati labda kiongozi aliye mamlakani anaposhindwa.
Ndio.
Wengi huwa na mienendo ya kutaka kusalia mamlakani kwa nguvu.
Ndio.
Wengine hata wanataka kuendeleza mihula, labda katiba yasema kuwa unastahili kuenda kwa mihula miwili, lakini wanabadilisha ile vipengele, wanahonga, wanatumia wanasiasa, wanabadilisha.
Na wanabadilisha kipengee fulani, wanahonga pengine wale wabunge wale wanabadilisha.
Ama wengine wanabadilisha, wanasema wananchi ndio wananihitaji mimi, wanataka mimi niendelee kuongoza, alafu baadaye tunakuwa na machafuko kama haya.
Ndio.
Ama wengine wanakataa kwa misingi kuwa huyu anatoka kabila fulani, huyu ni wa jinsia fulani.
Ndio. Ni jinsia fulani. Ndio.
Kwa hivyo pale inakuwa sasa inaibua migogoro ambayo ni ya kisiasa, inaibua migogoro ya kisiasa.
Ndio.
Kwa hivyo changamoto ya kwanza mataifa yanayoendelea kukumbana nayo ni hiyo migogoro ya kisiasa. Kuna masuala ya ukabila hata humu ndani tunaona kuna Bamwezi, kuna Ziwa Ongwe, makabila mengi sana wale
Mkabila mmesheheni ukabila katika asasi za umma, ukabila kila mahali, ukabila.
ukabila watoka wapi? Alafu kisha labda tunaweza tukazungumzia kando na masuala ya ukabila, kuna ufisadi umesheheni sana.
Kuna ufisadi mwingi sana tumeona hapa, kuna ufisadi.
Ufisadi, najenga mahali fulani, majumba yanabomolewa kuwa ulinunua
Bomolewa kwa sababu alijenga mahali palipotengewa barabara, na wale waliomuuzia wakampa hati miliki bandia.
barabara ambayo ni bandia. Ufisadi huu mabavu ananyakua kina Shamsi baba huu ni ufisadi huu, za umma kuna dawa.
Mabavu, ananyakua shamba la kina Shamsi, mabavu. Katika dawa hakuna, katika hospitali hakuna dawa, hakuna dawa.
Ufisadi huu, mambo ya ufisadi haya.
Ufisadi. Katika kura kuna ufisadi
Ukiangalia wale na ufisadi kiboko na ufisadi huu.
na papa
Kwa hivyo mambo ya ufisadi ni mengi mengi sana
mengi. Lunga yule anajaribu kupinga mambo ya uagizaji ya mahindi, ufisadi
kweli. Ule ni ufisadi na anaondolewa mara moja.
kwa njia ambayo haifai, ambayo ni ufisadi tu, ambayo ufisadi.
Haifai ufisadi.
Kwa hivyo kuna ufisadi mwingi katika, umezungumzia katika angaziwa elimu duni.
Ufisadi. Angalia mambo ya mifumo ya elimu ni duni sana. Mataifa yanayoendelea mifumo ya elimu ni duni.
Mitaala ile haishughulikii
Bado wanatumia mitaala iliyokuwa imeletwa na wabeberu,
mkoloni, ambayo ni ukoloni mambo leo.
ukoloni mambo leo.
Ndio.
Inakuwa sasa pale ni nadharia tu. Unapoenda shuleni kazi yako ni labda kuhifadhi, soma vitabu, unahifadhi, unaweka kwenye fikra.
Kuhifadhi tu akilini tu
Ukifika kwenye mtihani unatapika mambo yale kwenye karatasi, yaani kile cha msingi unataka kufanya ni ufaulu mtihani.
wewe,
Wewe pia hauna ujuzi, hauna ujuzi.
lakini kutoka nje huna ujuzi, stadi zile huna,
Ukiambiwa labda baiskeli, labda umeambiwa uunganisha mahali kuna nyaya fulani, inakuwa ni vigumu,
uweze. Ndio kwa maana hawa vijana wengi walikuwa hawana kazi, hawana ajira.
hawana kazi. Mifumo ya elimu haistahili kuwa tu, ama elimu haistahili kuwa tu inatumiwa labda kuweza kupatia watu ajira au kazi. La, ile yastahili kutumiwa ili iweze kuwapa watu ujuzi ule wanaohitaji na nyenzo fulani stadi
Ujuzi ndio, na nyenzo, stadi zile ambazo zinaweza kufanya wajitegemee maishani.
jitegemee maishani.
Kwa hivyo kuna mifumo duni
Kuna mifumo duni ama hafifu ambayo ni elimu.
duni, ni vyeti tu, lakini hakuna
Hata ile Songwa amemaliza mambo haya, amesema kuwa hawezi akarejea nyumbani. Hata yule aliyesoma anapewa mshahara wa kijungujiko,
Ndio, na uoni kwamba eti hata yule Shams pia amesoma na hana kazi, na hata uoni kwamba kuna wale ambao wanaenda kusoma Ugaibuni, wanawacha nchi zao
hana kazi. Elimu ya nchi zao za mataifa yanayoendelea, kumaanisha mfumo wa kule nje ni bora zaidi kuliko wa nyumbani.
ni bora kuliko wa nyumbani. Na mambo ya usalama pia ni changamoto inakumba
Usalama pia inayumba yumba, kuna ni changamoto kubwa sana. Hata wale ikiwa ni maafisa wa usalama, jinsi hata wanavyowahudumia wananchi, watu wanashambuliwa, kuna kutumia nguvu kupita kiasi,
wananchi, nguvu, jambo ambalo Apondi anajaribu
anajaribu kubadilisha na kufuta kwenye.
kubadilisha
Kwa hivyo kuna hata ule uhasama, uhasama kati ya maafisa wa usalama na wananchi.
uhasama wananchi. Ukosefu wa ajira tumesema, na tuzungumzia kuhusu mambo ya elimu. Kwa hivyo kuna changamoto nyingi sana katika kuna umasikini.
Nyingi sana taifa yanayo maskini, dini la umaskini maishani.
Ona babake Shamsi tu anakufa kwa ajili ya umasikini, maanake alitazamia Shamsi awe kama mshumaa, asome apate kazi.
Kupitia ile elimu kusoma umaskini,
Ona pale hauna ajira, umasikini.
hamna ajira. Sasa swala umaskini lipo sheheni pale, hata umaskini ndio unamfanya naona kumtoroka mume wake.
Ndio unajaribu kusambaratisha jamii, umaskini.
Jamii pale maskini.
Kuna masuala mengi ambayo kwa hakika ni changamoto katika bara la Afrika na hasa katika
Afrika na mataifa yanayoendelea.
nchi hii ya Wafidhina kuna changamoto nyingi. Ewe mwanafunzi, jaribu kuangalia au kutazama changamoto nyingine ambazo zinajitokeza katika riwaya hii. Tumejaribu kuzungumzia pakubwa kuhusu dhamira, na pengine kwa sababu ya muda tuende kwa maudhui
Labda tuangazie kidogo sasa
kidogo. Maudhui. Je, maudhui ni nini?
maudhui. Ni masuala muhimu ambayo mwandishi anaangazia katika kazi yake, mambo muhimu yanayoangaziwa na mwandishi kwenye kazi yake, masuala muhimu ambayo yanaathiri jamii.
Ndio. Masuala muhimu bado tunaita kwa Kiingereza themes.
Yale maudhui ndiyo themes kwa lugha ya Kiingereza, yale masuala muhimu ambayo amemulika kwenye kazi yake, mazito ambayo amemulika.
Themes kwa Kiingereza. Mazito mazito ambayo yanaangazia. Na maswali haya huwa tukisoma tunaona kwamba yanaegemea kwa wale wahusika wakuu sana.
Siku zote maudhui yanapitishwa na wahusika, na hasa wahusika wakuu
Wahusika wakuu. Lakini wale wajenzi wanakamilisha tu
wanakamilisha na kuwasaidia wale wahusika wakuu kutekeleza yale maudhui ama kuwasilisha yale maudhui makuu.
kutekeleza maudhui. Kumaanisha kuna aina za wahusika,
Kuna aina za wahusika, lakini tutawazungumzia labda wakati tutakapofika pale.
tutaangazia baadaye. Basi hebu tutazame maudhui haya. Kwa mfano, kuna migogoro na madhara yake.
Kuna migogoro pale.
Aina za migogoro na,
Na migogoro na aina bila shaka kuna aina za migogoro. Tunapoangalia maudhui ya migogoro tunazungumzia aina za migogoro pale, lakini maudhui ni migogoro na athari za migogoro.
Athari. Na mwanafunzi afahamu maana ya migogoro,
Mgogoro ni mvutano ama kukosa makubaliano au kutokuwa na fikra kinzani kuhusiana na jambo fulani.
mvutano, kosa makubaliano.
Okay, na bila shaka tukiangalia pale kuna migogoro aina mbalimbali. Kwa mfano kuna migogoro ya kifamilia.
Kama ya kifamilia.
Migogoro ya kifamilia. Tunaona familia hapa, kwa wakati tulikuwa tunazungumzia asasi ya ndoa, tutagundua pale tunaona kuna migogoro sana kwenye ndoa zenyewe.
Ndoa zenyewe.
Kwa mfano angalia ndoa ya Lunga na Naomi, kuna mgogoro pale wa kifamilia ambao unaletwa na swala la kuwa kuna swala la umaskini pale.
Naomi, mgogoro, ukosefu wa mapato.
Kwa sasa hali imebadilika. Lunga ambaye alikuwa anajiweza ama ana uwezo mkubwa labda wa kimali, sasa hali imebadilika wakati walipoweza kuondolewa kwenye msitu wa Simba. Sasa
Mlima waliondolea mlima wa msitu wa mamba, hasa wako wa simba ambapo hawana kitu, hata ile fidia haiwatoshi.
wa mama mlima wa Simba hawana kitu. Kwa hivyo yule anaamua kwa hivyo kunakuwa na mgogoro pale, wanatofautiana.
Ndio
Yule Naomi anasema mimi siwezi, afadhali niondoke, siwezi nikaishi maisha kama sikupania katika maisha yangu kuishi hali kama hii.
afadhali niondoke. Hata Subira na yeye vile vile kuna mgogoro baina yake
Kuna mgogoro pale baina yake na kwanza, moja kwa moja mgogoro ulioko ni kati yake na mama mkwe, mamaye Kaisari.
mama mkwe Kaisari, fitina na kumsingizia.
Yule mama anamfanyia fitina sana, mgogoro unaotokana na ukabila, wanamuita yeye ni msichana wa Bamwezi.
Ndio Bamwezi, ndio
Kwa hivyo pale tunaona kuna mgogoro, na pia hata sasa kuna mgogoro ambao sasa si wa moja kwa moja kati ya Kaisari na yule mke wake, kwa sababu mke wake analalamika hapa kuwa hamtetei, wakati mama analeta mambo hayo yote na yule hamtetei.
amtetei. Amtetei. Hata Serume na mume wake pia na hata jamii ambako ameolewa,
Jamii ameolewa kwa jamii nyingine. Kwa hivyo
ambayo anamuunga mkono yule mwanaume katika uchaguzi.
katika ule Kwa hivyo inakuwa sasa wanafanya nini? Wanaamua kumfurusha pale, hata anamwacha yule toke, anamwacha mwanaye pale.
Mfurusha mwenyewe tu anaamua atoke, toke, anamwacha Sara yule Sara.
Kwa hivyo ule kuna mgogoro pia pale,
Hata kwa mimi Msubiri tulisema mgogoro baina ya wake
mgogoro kuhusiana na wale wake. Kwa hivyo ambapo kuna ni mgogoro ambao unaletwa na rasilimali
ya uhaba wa rasilimali, lakini anasuluhisha kwa kuhamisha wake wawili wa mwisho. Ni wa kisiasa je?
Wa kisiasa pia upo Mwekevu na Mwanzi kwa upande mmoja,
Ndio, ndio. Kuna wale wanaunga mkono jinsia ya kike,
kike wanaunga mkono Mwekevu tendakazi na wanaunga ni wengi,
wanaomuunga Mwakiwa walikuwa wengi, ndio, ana wengi, ndio, ni wengi, ndio.
wanaunga ikiwa tunasema asilimia 60 ile si ana wengi, ikiwa ameshinda uchaguzi inamaanisha wanaomuunga ni wengi. Kwa hivyo kuna mgogoro pale wa kisiasa kati ya Mwekevu tendakazi na Msumbi ama yule Mwanzi ambaye kidogo pale anajaribu, anamesheni, ana kasumba sana ile za kiume, anakataa kukubali yale matokeo
Msumbwi, Mwanzi, kiume kukubali, sema hawezi kutawaliwa, hawezi kuongozwa na mwanamke.
na mwanamke.
Basi hiyo inaleta fujo, ghasia, madhara mengi, mpaka hata jamii ya kimataifa inakuja baadaye kuhusika kuleta amani.
Hiyo ndio ni dhana hiyo ndio iliyoleta madhara mengi sana inaingilia. Na kuna upumbavu fulani pale, anafanya hivyo na mwishowe anakubali kushinda.
Anakubali
Sasa nashinda mambo gani haya? Nakubali kushinda.
Baada ya kusababisha madhara.
Madhara, watu wamefariki na hali imeweza kuwa ni ngumu pale.
Na wa kijamii je?
Kuna migogoro ya kijamii pale ambayo inaletwa na masuala tu ya kabila.
Kikabila, akiwa kule shuleni, sivyo?
Mwangalie Ridhaa na wanafunzi wenzake shuleni, wanaitwa wafuata mvua, hasa walowezi wanabaguliwa pale.
Mfuata mvua na wanafunzi.
Kwa hiyo na wanafuata mvua.
Nakumbuka wanafunzi si kwamba ni wao tu wametoka
Mtoto siku zote utazama kina cha utazama kisogo ndani cha nini.
Bisoko Chanina
Kwa hivyo wale watoto ni wanajaribu kuonyesha yale ambayo yanaendelea katika nyumba kule wanakotoka.
wanakotoka,
Wazazi wao wanazungumza nini kuhusu watu wengine fulani, huyu sio mtu wenu,
wanawaambia msicheze na fulani, mbague, yeye si wa huku, ni mlowezi, huyu ni mfuata mvua, amekuja hapa kuchukua mali yenu.
mali yenu. Kwa hivyo pale ule ni mgogoro wa labda wa kijamii.
Basi wanamchukia kwa kijamii,
Kuna hata mgogoro ambao bado wa kikabila tu ambao unaletwa kati ya Ridhaa na Kevi.
ndio kwa kijamii.
Ile ni wa kijamii. Kevi anachochewa, yani kwa sababu kuwa huyu ametoka katika jamii nyingine. Kwa hivyo inakuwa sasa wanafurushwa yeye na wale wafuata mvua wengine.
Ndio.
Kwa hivyo pale tunaweza kusema ule ni mgogoro ambao ni wa kijamii.
Wa kijamii. Na sijui kuna mgogoro wa kiuchumi kwa njia fulani.
Mgogoro wa kiuchumi upo. Ukiangalia pale kidogo kuna mgogoro kati ya Mwafrika na mkoloni.
Mkoloni.
Mgogoro kati ya Mwafrika na mkoloni, sera ambazo aliweza kuzileta yule mkoloni ama beberu za kumiliki ardhi, kuwa sasa Mwafrika lazima ili kumiliki ardhi lazima uwe na kipande, uwe na hati miliki kuonyesha kuwa kipande hiki ni changu ama cheti.
Ardhi ndio, hati miliki cheti.
Eti sasa hauwezi ukaenda mahali popote kama ilivyokuwa hapo zamani, ukatoa mahali pale. Kwa hivyo ule ni mgogoro ambao uko, wana tofauti fulani za kifikra kuhusiana na masuala ya uchumi kati ya yule mkoloni na Mwafrika mwenyewe.
Uchumi. Alafu Mwafrika angali anamtegemea yule mkoloni kwa mambo mengi kiuchumi.
Yule mkoloni kwa mambo mengi kiuchumi, yeye ndiye anamtumikisha pale, anamfanyia kazi kwenye yale mashamba yao tu ambayo yanaweza kunyakuliwa.
Hata viwanda ndio. Kumbuka ile Richard yule shamba ile ambako kina Chanda Chema
Richard yule ambaye alikuwa na shamba kubwa Chanda Chema kinatenga alikuwa anafanya kazi.
anafanya kazi. Kwa hivyo ule mgogoro ni kwa wa kiuchumi. Alafu kuna migogoro ya kibinafsi.
Kuna mgogoro wa kibinafsi kweli. Mgogoro wa kibinafsi hujitokeza wakati labda nafsi yako, wewe mtu binafsi anakinzana na nafsi yake, amejipata katika hali fulani ngumu.
Ndio.
Hasa wale ambao wameathirika kutokana na migogoro hii, migogoro tofauti tofauti pale, wanakuwa katika mgogoro wa kibinafsi ya kisaikolojia, wanaathirika kisaikolojia.
Ya kisaikolojia ile. Wakimbizi wale kwa mfano
Wakimbizi waangalie pale, wana migogoro ya kibinafsi, kina Kaisari, kina Ridhaa, wanashindwa wafanye nini, wachukue hatua gani?
kina Kaisari, Ridhaa, ndio.
Mwangalie Ridhaa mwenyewe anapopata kuwa familia yake imeweza kuteketezwa, anakuwa katika mgogoro wa kibinafsi, anaanza kujiuliza ni nini kilichosababisha haya, labda huenda machozi yanamlengalenga na kumtiririka pale, ni nini kilichoweza kusababisha?
Ndio. Machozi yanamtoka.
Unapoona anakuwa na kumbukizi kuhusu aila yake, kuhusu mazungumzo yake na Tila, kuhusu mazungumzo yake na mke wake Teri, dhihirisho kuwa yule yuko katika mgogoro ambao ni wa
Ana Anatokwa na machozi, anakumbuka mama nani alimuonya kwamba mwanaume hafai hata kulia.
Mama ya mzazi.
Ndio.
Kwa hivyo ule ni mgogoro, kuna mgogoro wa kibinafsi, mgogoro wa kibinafsi.
Hata Lunga na yeye anapata mgogoro wa kibinafsi baada ya kutoweka,
Anakuwa na mgogoro wa kibinafsi, ule mgogoro ndio unamsababishia yeye kuwa na ule ugonjwa wa shinikizo la damu, pressure,
na hata wakati alifutwa kazi, ule mgogoro ule.
kufutwa kazi, mgogoro wa kisaikolojia huo.
Hata Kiriri mwenyewe pia mkeo akitoka, na kwa nini umetoka?
Kiriri pia hivyo hivyo tu, anashindwa tatizo ni nini?
Kwa nini mnaenda? Kwa nini hamwezi kuwezeka hapo? Kwa nini?
Sio hiyo.
Na kazi mnafanya kazi za kujidhalilisha kule nje, kwa nini?
Kule nje kwa nini? Kwa hivyo na hali hiyo, mgogoro huo baadaye unampelekea yule kuweza kuaga dunia.
Kwa dunia, sivyo?
Kuaga dunia eh?
Na wale wanafunzi pia wana mgogoro
Wana mgogoro ya kibinafsi wale wote, kuanzia
binafsi, ndio kwa maana wana kisa
anza na Umulkheri.
kadhia ile ya kuelezea.
Anza na Umulkheri. Umulkheri ana machungu sana ya kuwa sasa ametenganishwa na familia yake, mama hayupo, baba amefariki, Anti Sauma naye amemtorosha ndugu zake.
Ndio, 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 ndio.
Kwa hivyo moyoni ana kovu fulani, ana kovu.
Ana kovu. Kairu ana kovu.
Kairo ana kovu, anaangalia hali ambayo ameweza kupitia, amepoteza ndugu yake mdogo, ameweza kupitia hali ya umaskini.
Maisha ya umaskini.
Mama anaishi akimwomba mwalimu mkuu, analipa kidogo kidogo kila anachokipata.
Zuhali ana pia mgogoro kibinafsi.
Zuhara na mgogoro hasa wa kibinafsi, ameshindwa fanya nini. Kwanza wakati sasa ametoroka nyumbani, anakuwa na mgogoro, anashindwa pa kwenda wapi, hadi anakwenda kuomba mtaa.
Ndio. Na si kwa sababu wazazi wake hawana, wanajiweza.
Wazazi wanajiweza sana wale. Kwa hivyo hata wakati anapofurusha shuleni ana mgogoro wa kibinafsi, ajui hatima yake.
Mwanaheri mbele ya wanafunzi anaambia nyie ndini, inakuwa aibu mbaya sana kwa wanafunzi, mbele ya wanafunzi.
Aibu sana. Kwa hivyo kuna pale mgogoro ambao ni ya kibinafsi.
Kwa hiyo wahusika wengi hapa wana migogoro.
Wana migogoro
Ndio kwa maana hata unaona kwamba kuna wale ambao wanaendeleza ushauri na uelekezaji, wanashauri watu. Kwa mfano wale wakimbizi wanapewa ushauri na uelekezaji ili pengine kuleta utulivu katika fikra zao.
katika fikra zao.
Hata yule Mwangeka niliona kwamba hata yeye mwenyewe hakutaka kwamba azidi kukaa pale karibu na ile ganjo.
Kwa sababu ana mgogoro pale, kwa sababu anakumbuka familia yake, hajasahau mtoto wake pale Beki, hajasahau mke wake ambaye alipenda naye sana Beki Nyamvula.
Aitamkumbuka, atakumbuka. Ndio. Ndio. Ndio kwa maana akaamua aende kununua gari ardhi mahali pengine.
Anda kule angalau aweze kubadilisha angalau yale mandhari au mazingira, aweze kusahau.
Ndio pengine sawa. Na katika shule hizi ambazo wanafunzi wanasoma, kwa mfano Tangamano, kuna pia walimu ambao wanahusisha na ushauri, nasaha na uelekezaji, wakina Dhahabu,
Wanawapa ushauri dhahabu wale. Kuna walimu ambao wanahusishwa pale kuweza kuwapa tu ule ushauri, matumaini.
kuwapa matumaini, kuondoa katika ule
Hata kule hospitalini yule Meko na
Meko na Selume.
wanafanya pia kazi ya kuwapa ushauri na
Ushauri, wana mshauri ile tuama, wanampa tuama.
kwa sababu wale tayari wana migogoro ya kibinafsi. Mtu ambaye ana mgogoro wa kibinafsi anaweza akafanya maamuzi ambayo si ya busara, ambayo anaweza akaathiri maisha yake.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo wale wagonjwa wanapata ushauri licha ya yale matibabu.
Anapata ushauri, matibabu.
Pete anapata ushauri, aanze maisha yake upya. Wahusika wengi pale wanapitia ule mgogoro wa kibinafsi. Baada ya hapo, sijui kama kuna maudhui ya athari za ghasia. Athari
Athari za ghasia. Kuna athari nyingi zaidi.
Hasa kwa mfano baada ya uchaguzi.
Kwa mfano masuala ya ukimbizi. Kuna pia masuala ya ukimbizi, na tunapozungumzia ukimbizi pale tunaona wakimbizi wengi baada ya fujo, tunaona kuna ukimbizi pale, watu wanakuwa wakimbizi, wanapitia hali ngumu zaidi.
Na si hali, wanapitia hali ngumu, hata namna kufika kule msitu wa mamba inakuwa ni ngumu, tatizo.
Inakuwa ni tatizo njiani, watu wanauawa hawajui ikiwa watafika pale.
Ndio
Kwa hivyo pale kuna swala la ukimbizi, na wanapokuwa kwenye yale mabanda, kwenye kambi, bado hali wanayopitia ni hali ambayo ni ngumu, ngumu sana.
kambi ile. Hakuna chakula, matibabu, vyoo, hali duni.
Matibabu yo duni sana.
Kwa hivyo
Kuna swala hilo la ukimbizi ambapo wanapitia hali fulani ngumu sana ya majonzi na maafa pale.
ukimbizi, kuna maafa. Watu wanakufa, wanauawa.
Watu wanafariki
Hata katika hali ya siasa ndio tuliona familia ya Ridhaa inateketezwa tu pale kwa sababu ya mambo ya kisiasa pia, ya kisiasa.
ya kisiasa.
Na wengi wanakufa kabisa.
Watu wanafariki pale, familia nzima pale, kando na Mwangeka wale wengine wote wanafariki.
Ubakaji unajitokeza, tunaona Mwanaheri na Lime wanabakwa.
Ubakaji keza Mwanaheri na wanabakwa.
Wale wanaobakwa. Na kujaribu kumaanisha kuna wengi.
Alafu inaleta pia hali hii pia inaleta mgogoro wa kifamilia pia, tunaona kwamba kama kwa hivyo huu ubakaji vile vile unaleta mgogoro hata wa kibinafsi, kwa maana unaona Mwanaheri baadaye anaenda katika ile shule ya tangamano pale, anajaribu kusaidiwa pia kisaikolojia na hata kule katika kambi ile tuliona kwamba kuna wale ambao walikuwa wanasaidia
Inahusisha ule mgogoro kuwapa ushauri labda
ushauri, unaona mambo ya ubakaji.
ubakaji haya.
Alafu tuende kwa wizi. Kuna wizi wa mali
Kuna uwizi wa kimabavu hasa wale vijana.
kimabavu, ndio
Naona wakati ule wa migogoro ile ghasia, naona pale wale vijana wanatumiwa kwa njia moja au nyingine, wanaingia kwenye majumba ya watu alafu kisha wanaiba chochote kile ambacho wanakipata pale.
ndio ndio,
Na kando na wizi wa labda wakija pale nyumbani wanaiba chochote kile ambacho wamekipata, tayari tunaona kuna watu wengi sana pale ambao hata wanaiba vitu vya wengine.
ndio,
Sasa wanachukua nafasi wakati wa migogoro ile, wananyakua hata vipande vya ardhi, wanatumia wakati serikali kuna utepetevu fulani, wanaingilia pale na kujaribu kunyakua kwa njia moja au nyingine.
Uharibifu wa mali, wanachoma kila kitu, iwe nini, magari wanateketeza.
Uharibifu wa mali kwa ujumla, wanachoma kila kitu, wanateketeza pale. Ni uwizi tu wa kimabavu.
Alafu vile vile kuna mgogoro ule wa kifamilia ambao unajitokeza.
Athari hizo zinaleta pale migogoro ya kifamilia, kwa sababu tumemzungumzia Salome.
Ndio
Salome na yule mume wake.
ndio
Kumbuka Salome ameolewa kwa jamii nyingine, kwa hivyo wanamfurusha pale kwa kuwa anamuunga mkono Mwekevu tendakazi.
ndio, Mwekevu, ndio,
Kwa hivyo hayo yanatokea kwa sababu ya ghasia. Kusingekuwa na zile ghasia ambazo za kisiasa labda pale, yule bado angesalia kule kwake ambako ameolewa.
ndio. Kwa hivyo kuna migogoro mingi ambayo inajitokeza kifamilia.
Kuna migogoro mingi sana ambayo inajitokeza pale.
Alafu unakuta kwamba familia wanatengana, watu wanatengana kifamilia katika hali hiyo.
Watu wanatengana kifamilia.
Baada ya hapo, sijui nataka tuzungumzie kuhusu maudhui haya ya uongozi mbaya.
Uongozi mbaya. Maudhui ya uongozi mbaya yamemulikwa sana.
Ndio.
Riwaya hii kwa ndani nzima tunaona kuna uongozi mbaya.
Ndio.
Migogoro yote tunayoona, kila kitu tunachokiona hapa ni masuala ya uongozi mbaya.
Ndio.
Tukiangalia ama tukimwangalia
Yule mwanzi yule.
yule Mwanzi, yeye kukataa kukubali matokeo ya uchaguzi ni dhihirisho la uongozi mbaya.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ni kiongozi asiyekubali kushinda, na tunasema asiyekubali kushinda siku zote yule si mshindani.
Ndio. Si mshindani.
Kwa hivyo anakataa kukubali matokeo ambayo ni uamuzi wa wananchi wengi wa wahafidhina pale ambao wameamua ni nafasi
Na anakataa bila kujua kwamba ina athari yake.
ina athari yake,
Na hata kule kukataa anajaribu kuchochea ghasia bila kujua kwamba ghasia hizi zitaleta madhara.
kuchochea ghasia, kwa sababu baada ya kukataa yule ndio tunaona pale madhara sasa yanakuwa kuna vita, hata vita vya kabila vinazuka sasa.
Ndio.
Sasa ndio tunajua kuwa wahafidhina kuwe kweli ni watu ambao kuna ukabila sana pale, watu wanasukumana pale kweli kweli, ambapo tunaona watu wengi sana wanapoteza maisha na madhara yanakuwa ni mengi sana.
Ndio.
Tumezungumzia kwenye athari za ghasia,
Mpaka jamii ya kimataifa inaingilia ndani, inaingilia ili kuleta utulivu.
inabidi kuingilia pale ili angalau kuweza kuleta ule utulivu.
Alafu tusemeje kuhusu ufisadi, kwamba uongozi huu unaruhusu mianya ya ufisadi badala ya kuziba.
Ufisadi pia pale unaruhusu mianya ya ufisadi sana. Wale ambao wanamwachisha kazi yule Lunga, bado tunaona wamo tu.
Lunga.
Taasisi zimefeli pale kufanya kazi, hata ile ya kutathmini ubora wa bidhaa.
Ndio. Ubora wa bidhaa.
Wanashirikiana na wengine fisadi pale kumuondoa huyo Lunga. Kwa hivyo ni maafisa wanamwandikia na hao hao ni maafisa ambao wanafanya kazi kwenye ile serikali ya wahafidhina kwa ujumla.
Anaandikiwa kalamu, barua na yule kalima.
Kwa hivyo kuna uongozi mbaya sana pale, anayelaumiwa zaidi ni yule kiongozi aliye juu ambaye ni Mwanzi, ambaye ni msomi.
Ndio. Ndio. Manake ameruhusu hali hiyo
Ameruhusu hayo watu kununua vipande vya ardhi na kisha baadaye kugundua ni bandia, yanaendelezwa kwenye hii serikali.
bandia.
Wa kulaumiwa zaidi hapa ni nani? Mwanzi, yeye ndio kiongozi kule juu.
Katika uchaguzi pia kuna ufisadi, vijana wanatumiwa, kina mama wanahongwa.
Kuna ufisadi pale unatumiwa pale kwa njia kina mama wanahonga, watu wanatumiwa kwa njia isiyofaa ama kwa njia isiyostahili.
Ndio. Kwa hivyo hata ule uchaguzi si kwamba hiyo ndio Chaguo la wananchi, ufisadi.
Chagua inakuwa sasa pale ni mambo ya ufisadi yale. Nalazimishwa na sulutisho kwa na vihela ama mihela pale kuweza kuchagua kiongozi fulani.
Ndio. Kwa hivyo inategemea wewe una hela au una hela.
Kwa hivyo na hayo hauna. Ikiwa hauna basi itakuwa ni vigumu kuweza kupata ule uongozi ama kuweza kushinda. Hamna la haki pale.
Kwa hivyo ufisadi, hata yule mababu ndio ananyakua shamba la kina Shamsi, ndio huo ni ufisadi.
Bwana Mababu yule ambaye ananyakua shamba la kina Shamsi. Kwa hivyo pale ufisadi wa hali ya juu.
Tunaambiwa kwamba katika hospitali za umma huenda kuna dawa na vifaa vile vya kutumia haviko. Ile
Hata glavu
hali kuna wale ambao wanasimamia hospitali hizo ambazo wenyewe ndio wanavyo pengine iba pengine na kuipeleka katika kliniki zao za kibinafsi.
za kibinafsi
Basi mambo ya ufisadi yameshamiri kweli, na sijui tusemeje kuhusu vijana na mambo ya ajira kutokana na uongozi mbaya.
yameshamiri sana pale. Vijana tunaona pale ajira, hawana kazi, hawana ajira, kwa sababu ni jukumu la serikali kuhakikisha kuwa inabuni nafasi nyingi zaidi za kazi kwa vijana, kwa sababu wale vijana kweli wamesoma hao, lakini kazi hamna.
Ndio, ndio, hamna,
Sasa kwa hivyo wanakuwa wanajieleza kupitia labda wakati machafuko yanatokea, wanajiunga pale, wanakuwa mstari wa mbele, wanatumiwa sasa na wanasiasa, unapewa kipewa vijisenti tu pale, unakuwa mstari na unakuwa mstari wa mbele katika kuendeleza ama katika kuleta yale machafuko.
wanatumiwa sasa, wanatumiwa kwa sababu jisenti na pengine mihadarati, pengine mstari wa mbele na
Alafu kisha ile ajaribu kuonyesha pia ile mifumo ya elimu.
elimu
Mifumo ya elimu, hata labda hiyo ni hoja nyingine ambayo inadhihirisha kuna swala labda la uongozi mbaya pale. Mifumo ya elimu ni duni, hafifu.
Hafifu,
Hatuoni serikali ikichukua hatua ya kuboresha ule mfumo wa elimu pale, kwa angalau kuweza kuhakikisha kuwa labda kwenye ule mfumo wa elimu, mfumo wenyewe unaweza ukawa na manufaa ya moja kwa moja kwa wale wanafunzi, kuwapa ule ujuzi stadi ambazo wanahitaji katika maisha ya kila siku, ili angalau labda taasisi labda mbalimbali za kiufundi ziwe labda zimebuniwa ili vijana hao wajifunze waweze kuwa seremala, waweze kuwa
kuwapa ujuzi, stadi zile, ndio ndio kila mahali. Si kwamba afike chuo kikuu anaweza
chuo kikuu. Si eti afike chuo kikuu alafu hamna ajira, na kusoma kule tu inakuwa ni kuhifadhi tu, kukariri, lakini sasa kwa vitendo inakuwa ni vigumu zaidi.
ndio, ndio
Kwa hiyo serikali pia pale kuna ule uongozi ambaye haijaweza kuwajibikia hasa swala la elimu na kuhakikisha imeboresha ule mfumo ambao hata ile mitaala iweze kuwaafiki, iweze kuafiki hali halisi ya kimaisha, mahitaji ya kisasa, kwa sababu kuna mabadiliko kwa sababu kuna mabadiliko pale, kuna mabadiliko
boresha hata ile mitaala kushughulikia na mahitaji ya kisasa na ya soko la kazi, mabadiliko, badala ya kufuata mifumo tu ya wakoloni.
badala ya kufuata ile mfumo ambayo ni wakoloni.
Kwa hivyo tunaona kwamba kwa kiasi kikubwa kuna pengo sana katika
Katika uongozi kuna mwanya mkubwa zaidi pale.
uongozi wa nchi ya Wafidhina. Nafikiri mtazamaji, tutakomea pale kwa hoja hiyo ya uongozi mbaya ya maudhui. Tutaporejea tena tutajaribu kuendeleza kutoka pale, kuangalia maudhui mengine ambayo yanajitokeza na sehemu nyingine ambazo zimesalia kama mbinu za uandishi na wahusika. Kutoka kwetu tunasema kwa heri.